Namna ya kushinda jumla vifungo vya kiakili. Hilo ndio somo letu na ujumbe ambao Mungu ametupatia siku ya leo. Namna ya kushinda jumla vifungo vya kiakili. Namna ya kushinda jumla vifungo vya kiakili. Moja ya kitu ambacho tulikuwa tuna ujumbe wa ibada yetu ya leo ni kuvifungua vifungo vya akili. Natamani sasa tuangalie kwenye maandiko namna gani unaweza ukaishi kwenye ushindi, hmm? Namna gani unaweza ukafunguliwa jumla kutoka kwenye vifungo vya kiakili. Hebu naomba unisomee hicho kichwa, nimesemaje? Sijakusikia bado. Moja, mbili, tatu, kwa sauti. Namna ya kushinda jumla vifungo vya kiakili. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye hicho kichwa naona kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa vifungo vya kiakili. Hebu ambia jirani yako vifungo vya kiakili. Kwa hiyo kuna watu ambao shetani hajawafunga kwenye afya, afya zao ni njema kabisa. Shetani hajawafunga kwenye maisha kawaida kabisa, wana maisha yao na maisha yao yanaendelea, lakini eneo pekee ambalo shetani amewafunga, hilo limewasababishia matatizo mengine yote, ni eneo la akili. Sasa leo Mungu anaenda kutuonyesha namna ambavyo tunaweza tukafunguliwa jumla kwenye hivi vifungo vya kiakili. Kwenye utangulizi wangu ningependa niseme kwa habari ya kile ambacho alisema mtu mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe. Dr. Myles Munroe alisema kwamba moja ya eneo tajiri duniani, eneo ambalo ni tajiri duniani, sio ile migodi iliyopo labda kule Geita, eh? Sio kule Dubai. Mwingine yuko hapa her Dream City, kwenye maono yake ameandika kabisa kwamba Mungu akinisaidia siku moja nitakuja kwenda Dubai, niende tour Dubai. Yuko mahali hapo. Moja ya eneo tajiri sana, akasema kwamba eneo tajiri kuliko maeneo yote ni eneo linaloitwa makaburini. Nimesemaje? Makaburini. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu kule makaburini kuna aina ya watu ambao walikufa kabla hawajaleta majibu kwa dunia yao. Kuna nyimbo ambazo leo tulikuwa tunaimba nazo ambazo wameshakufa nazo. Kuna wengine ambao yamkini wangetutengenezea vifaa ambavyo vingerahisisha maisha yetu, ila wapo tayari wameshalala. Hmm? Kwa eneo tajiri duniani kuliko yote ni kaburini. Kuna watu ambao yamkini wangefungua biashara, ile biashara hadi leo ingekuwepo, ila tayari ndio wameshakufa hivyo. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba kuna mtu ambaye ananisikiliza, yeye bado yuko hai, na wewe akili yako inaweza ikatumika kuleta majibu fulani kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu anaweza kutumia akili yako kuleta majibu fulani kwa jina la Yesu. Maana makaburini kuna magari, mtu angegundua gari fulani, gari ambayo yamkini sasa gari ni gari ambayo inatumia maji, eh? Na moja sasa inatumia gesi, eh, kuna baadhi inatumia gesi. Hapa kuna mtu ambaye amekufa na gari letu ambalo linatumia nini jamani? Linatumia maji, eh? Hapa mwingine ni daktari kabisa ameshakufa, angegundua dawa ya kuponya ukimwi. Hivyo daktari huyo tayari ashatangulia mbele za haki. Eh? Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake kwamba leo tunavyoongea hivi kuna magari yanaitwa Ford, sawa? Eh, gari gani nyingine, taja gari moja hapo unalipenda wewe. Eh, Rolls Royce, lingine, sijui Maybach, eh. Sasa unaona, angalia tu mwenzako hata magari hayajui, alafu anamwamini Mungu aje kuwa na gari. Sijaelewa hiyo kitu yani. Hebu angalia jirani yako mwambie hivi kweli wewe utakuwa na gari kweli wewe? Eh, Range Rover, G-Wagon, wonderful. Unasikia? Eh, Land Cruiser TX, eh? Unasikia watu ambao wanapenda haya mambo. Sasa hayo magari kuna mtu aligundua. Yule mtu ambaye aligundua hayo magari alikuwa na akili kama za kwako kabisa. Hebu angalia jirani yako, mwambie aliyegundua gari, aliyegundua simu ya touch, eh? Aliyegundua sijui kitu chochote kile, eh? Alikuwa na akili kama za kwako. Je, wewe utatuletea nini? Amesemaje? Eh, Kuna mwingine anachokiwaza yeye tu ni azae watoto, aolewe, alafu maisha yaendelee. Hamna, kuna kitu zaidi ya kuzaa watoto, zaidi ya kusoma, kuajiriwa. There is something more than that. Zaburi 147 mstari wa 5, Mungu aliyekuumba wewe ni Mungu mwenye akili. Nisaidie kuandika hivyo. Mungu aliyeniumba ni Mungu mwenye akili. Zaburi 147 na mstari ule wa 5. Ehe, ameshatuwekea hapo. Hebu kanisa kwa pamoja tusome, anasemaje? 1 2 3, anasemaje? Ehe, na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Kumbe Mungu anazo akili, tena akili zake hazina nini? Mpaka. Umesikia vizuri? Mungu anazo nini? Akili, na akili zake hazina, si tu anazo akili, lakini pia akili zake hazichunguziki. Isaya sura ile 40 mstari wa 28. Bwana muumba wa misho ya dunia, akili zake hazichunguziki. Hebu tuwekee hapo Isaya 40:28. Maana ukienda Google uanze kuitafuta akili ya Mungu na kuitafsiri, hautapata majibu. Ukienda search engine yote ambayo unaifahamu, sijui Microsoft, hadi uende AI, AI haiwezi ikazitafsiri akili za Mungu. Haya, soma hiyo Isaya 40:28 anasemaje? Akili zake hazifanyaje? Kwa akili za Mungu hazichunguziki. Si tu kwamba ana akili ambazo hazina mipaka, lakini pia akili zake hazichunguziki. Sasa tunajiuliza, Mungu pamoja na umungu wake akili za nini? Eti kwa nini Mungu tena naye ana akili? Kama yeye ni Mungu na amekuumba wewe, kwa nini naye ana akili? Mithali 3:19 nilielewa kwamba kumbe Mungu alizifanya mbingu kwa akili. Mungu aliifanya hii dunia kwa akili. Mithali 3:19. Mithali 3:19 inasema kwamba kwa akili zake alizifanya mbingu imara. Maana moja ya kitu ambacho kama unataka kutengeneza vitu imara lazima uwe na akili nzuri. Kama unataka kutengeneza ndoa imara lazima uwe na akili nzuri. Kama unataka kutengeneza biashara imara lazima akili zako zichaji. Na leo hii akili zako zinachaji kwa jina la Yesu. Sema amen. Mithali 3:19 anasemaje hapo? Ehe. Kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa akili ndo ambazo Mungu alizitumia kuzifanya mbingu kuwa imara. Huyo Mungu mwenye akili ndo amekuumba wewe. Hebu mwambie jirani yako, Mungu mwenye akili ndo amekuumba wewe kwa sura na mfano wake. Hivyo na wewe pia ni mtu mwenye akili. Mwambie una akili wewe. Sasa Kiswahili kina maneno machache ya kutafsiri neno ili akili, sababu akili kwa Kiingereza kuna baadhi ya maneno ambayo nikutajia hapo uyaandike haraka haraka. Neno la kwanza ambalo linataja akili, kuna baadhi ya Biblia za Kiswahili zimetaja akili, ila kwa Kiingereza ni ufahamu au understanding. Au eneo lingine imetaja nia, ila kwa Kiingereza ni mind, ambayo pia ni akili. Eneo lingine limetaja heart, moyo. Biblia inasema moyo, huo moyo pia biasha ni akili. Eneo la nne wisdom, busara. Eneo la tano intelligence. Kwa neno akili kwa Kiingereza kuna maneno matano ambayo yanaleta maana ya hii neno akili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni understanding au ufahamu. Jambo la pili nia, mind. Nia, mind. Pastor nia pole pole. Haya, jambo la tatu heart, moyo. Jambo la nne wisdom au hekima. Jambo la tano intelligence, intelligence. Kwa haya maneno yote matano kwa Kiingereza, Kiswahili limetafsiri yote maneno matano kwa neno moja tu, akili. Mbona mambo Kiswahili kina msamiati ambao ni michache kidogo, lakini Biblia imeelezea vizuri kabisa kwamba hiyo akili kwa Kiingereza inaweza kutafsiriwa kama ufahamu, kama nia, kama moyo, kama hekima, kama intelligence. Sasa naomba nikupatie maana ya akili. Nini maana ya akili? Unajua kuna mtu anakuambia Ushasikia mtu anasema huna akili wewe, eh? Sasa ni maisha ni kusema huna akili, au akili zake huyu kama vile zimepungua namna fulani, maisha nini, eh? Akwambia labda akili ni nywele, kila mtu ana zake. Ushasikia msemo? Kwa hiyo akili ni nywele? Akili sio nywele, eh? Au unaambiwa akili za kuambiwa changana na nini? Sijakusikia, changana na nini? Sasa hizo akili ni nini? Nini maana ya akili? Au mtu akwambia akili zake hazimtoshi. Na watu ambao wamekuwa viongozi alafu akili zao haziwatoshi. Sasa sijajua ataongoza nini. Ndio wao wakiingia bungeni anasema kwamba tunaomba mheshimiwa wake wa wabunge na wake wa waheshimiwa wapewe diplomat passport. Eh? Wanachowaza tu ni wake wa waheshimiwa, hawazi jimbo aliyokabidhiwa, hawazi kingine chochote. Sio wewe, kwa jina la Yesu. Na leo hii pokea akili ya kuingia bungeni kwa jina la Yesu. Nasema hivi, pokea akili ya kuingia bungeni kwa jina la Yesu. Lazima watu wenye akili kama wewe waingie bungeni. Mimi nakwambia hivi, utaniambia siku moja mchungaji, siku hiyo ulipofundisha somo la akili, nikajua kwamba na mimi pia naweza kuingia bunge la Tanzania. Na kuambia kwa neno la Bwana naleta juu yako, mmoja wenu mahali hapa anayesikia ambaye ataleta neno hili, utaingia bungeni kwa jina la Yesu. Nasema hivi, utaingia bungeni kwa jina la Yesu. Aidha utaingia kama kiongozi, hata mwaliko rasmi, eh? Siku hiyo mshirika wangu amekuwa mbunge pale, amenialika mchungaji wake, anasema mchungaji wangu, wageni wa mheshimiwa mtu fulani wasimame. Nasimama pale napunga mkono namna hii. Nasema hivi, utaingia bungeni kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wako mahali hapa hawajawahi kuingia bungeni kabisa. Ila anakuambia kwa neno la Bwana, ile neno la Mungu linatangulia mbele kuingize bungeni kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, akili ni kipawa kinachowezesha mtu kufikiri, kuelewa na kutafsiri mambo. Akili ni kipawa kinachomwezesha mtu kufikiri, kuelewa na kutafsiri mambo. Wakorintho wa kwanza 10:15. Akili ni kipawa kinachomwezesha mtu kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza kufikiria, jambo la pili kuelewa, alafu kutafsiri mambo. Kwa yote yule ambaye ataweza kufikiri vizuri, ataweza kuelewa vizuri na kuyatafsiri mambo ni mtu ambaye ana akili. Eh? Wakorintho wa kwanza 10:15. Kanisa, nisomee hapo anasemaje? Aha, moja mbili tatu, nasema kama na watu wenye nini? Na mimi leo nasema kama na wewe mwenye akili kwa jina la Yesu. Lifikirini nyinyi ninenalo. Kwa hiyo watu wenye akili huwa wana akili ya kufikiri kile ambacho kinasemwa. Kwa hiyo hapo chini andika kwamba akili humwezesha mtu kufikiri, kutafakari analolisikia, analoliona na kulishika. Akili humwezesha mtu kufikiri, kutafakari, lile analolisikia, analoliona na analolishika. Kwa chochote kile ambacho utakishika mkononi au utakiona au utakisikia, akili yako ndio inayokuwezesha kufikiria na kutafakari, kisha inakupa tafsiri. Eh? Maana the way ambavyo unatafsiri vitu, unatafsiri mambo ni vile ambavyo akili yako ilivyo. Jambo la pili, nini maana ya akili? Nini maana ya akili? Akili ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu. Tuko shuleni hapa, baada ya shule hii utashangaa akili yako inafunguliwa jumla. Kwa hiyo andika naendelea kufuata shule vizuri. Eh? Maana ya pili ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu unaoweza kutofautisha jambo kwa wema au kwa ubaya. Ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu. Ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu. Tumia akili, tumia akili, ubongo kids, ubongo kids, ubongo kids. Kwa ni ufahamu uliomo katika ubongo wa nini? Wa binadamu, unaoweza hata kutofautisha jambo kwa wema au kwa ubaya. Wakorintho wa kwanza 15:34. Ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu. Kila mtu mahali hapa ulipoumbwa na Mungu, tangia ukiwa tumboni mwa mama yako, Mungu alikupatia ubongo. Hebu mwambie jirani yako una ubongo wewe. Ehe, kwenye ubongo wako huo kuna ufahamu fulani ambao Mungu amekupatia.
unaokusaidia kutofautisha mambo aidha kwa wema au kwa ubaya. Hapo mbele andika pia, hatimaye kumwongoza mtu katika kufanya maamuzi. Hatimaye kumwongoza mtu katika kufanya maamuzi. Wakorintho wa kwanza 15:34. Anasemaje? Moja, mbili, tatu, anasemaje? Tumieni akili kama ipasavyo. Hebu sema tena hapo, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende. Maana kwamba kuna watu wapo mahali hapa, dhambi anazozifanya ni kwa sababu hajatumia akili yake kama ipasavyo. Tumieni akili. Hapo Wakristo wengi wamepasahau sana, walokole wengi wamesahau eneo la akili. Unafanya biashara, biashara yako usipotumia akili utashangaa kila siku unafanya biashara, unapata wateja, alafu mtaji hauongezeki. Kumbe wewe ndugu yangu unakula mtaji pamoja na faida, unatumia mtaji pamoja na faida. Sababu gani? Haujatumia akili ipasavyo. Sema kama ipasavyo. Sijakusikia, sema kama ipasavyo. Jambo la kwanza kuelewa ni maana ni kwamba, andika hivi, ubongo sio akili na akili sio ubongo. Kuna watu wanachanganya ubongo na akili. Ndio maana nimekuimbia hiyo nyimbo kidogo. Tumia akili, tumia akili, Ubongo Kids, Ubongo Kids. Wale walikuwa ni watoto fulani ambao wanacheza vikatuni fulani, ila anasema kwamba tumia akili. Kwa hiyo akili sio ubongo na ubongo sio nini? Akili. Kwa hiyo mtu asifikiri labda mtu anaposema akili anafikiri labda ubongo. Ila akili ni aina fulani ya ufahamu ambao ipo ndani ya ubongo wa mtu inayomsaidia aweze kutofautisha mambo, aweze kutofautisha mambo aidha kwa wema au kwa ubaya, alafu pia aweze kufanya maamuzi. Si tu ataishia kuyatofautisha, lakini atampatia uwezo wa kufanya nini? Maamuzi. Hebu niwekee kwenye Message Translation hii ya Korinto 15:34, niwekee kwenye Message Translation tuone hiyo tafsiri kidogo hapo, kwa mtu amekielezea vizuri sana kwa habari ya tumieni akili yenu ipasavyo. Kwenye The Message Translation inasema kwamba think straight, think straight, maana waza vizuri, fikiri vizuri. Hiyo think straight maana fikiri sawa sawa. Kwa maana ya kutumia akili ni kufikiri. Sawa? Kuna wewe unafanya ufahamu unakuwa ndani mwako unakusaidia kufikiri. Nenda pale Waebrania 5:14. Biblia inasema kwamba moja ya tofauti ya watu ambao wamekuwa rohoni, watu ambao wamekomaa rohoni ni watu ambao akili zao zimezoeshwa kutumiwa katika kupambanua mema na mabaya. Waebrania 5:14. Kanisa amefika hapo anasemaje? Yangu kidogo leo maana nina vitu vingi na mimi tutaenda vizuri. Okay, good. Lakini chakula kigumu ni cha watu wa nini? Cha watu wa nini? Nasema hivi, kuanzia leo uwe mtu mzima rohoni kwa jina la Yesu. Nasema hivi, uwe mtu mzima rohoni kwa jina la Yesu. Ambao nini? Ambao nini? Kwa mtu mzima atumtafsiri kwa umri. Umesikia vizuri? Utu uzima sio umri. Kwa useme, ona mimi umri wangu mimi na miaka 30. Aseme dada, mama, kaka, baba, miaka 30 sio utu uzima. Utu uzima ni kutumia akili. Lakini chakula kigumu ni cha watu nini? Wazima, ambao akili. Kwa hiyo ukijua bado ni mtoto, angalia yale ambayo akili yako inafanya. Kwa kutumiwa akili zao, kwa kutumiwa. Kwa kadiri ambavyo unaitumia akili yako ndivyo ambavyo unakomaa kuwa mtu mzima. Zimezoezwa kupambanua mema na nini? Mema na nini, watu wa Mungu? Oh, kumbe akili ambayo imezoezwa kupambanua mema na mabaya ndio akili ya mtu mzima rohoni, ndio akili ya mtu mzima. Kwa hakuna mtu mzima ambaye akili yake haijazoeza kupambanua mema na mabaya. Akili zake kwa kutumiwa, neno akili zao kwa kutumiwa. Kwa lazima uitumie akili yako, lazima akili yako ifanye kazi. Mmoja anaitwa E.W. Kenyon anasema kwamba make your brain to sweat, it will sweat, but at the end of the day it will produce sweat. Ifanye akili yako kufanya kazi. Wewe ni mwanafunzi unasoma shuleni, tumia akili yako vizuri. Useme umesoma mara ya kwanza hujaelewa, soma mara ya pili, soma mara ya tatu, mara ya nne, mpaka uelewe.
Kama ni kukariri, kariri, shika. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, nini maana ya akili? Akili ni uwezo wa kupata ufahamu, ujuzi na kutambua mambo. Akili ni uwezo wa kupata ufahamu, ujuzi na kutambua mambo. Maki mtu mwenye akili, akili yake inaweza ikapata ufahamu, ina uwezo wa kupata ujuzi, skills, ujuzi ni skills, pia inaweza kuyatambua mambo. Danieli 9:22. Akili ni uwezo wa kupata ufahamu, kupata nini tena? Ujuzi na kutambua mambo. Kwa hiyo nionyeshe mtu mwenye akili, takuonyesha mtu ambaye anajua, ni mjuzi wa mambo. Takuonyesha mtu ambaye anafahamu, takuonyesha mtu ambaye anayatambua mambo. Danieli 9:22. Danieli akiwa kwenye maombi, malaika anamtokea, anamwambia kwamba Danieli, nimekuja ili nikupatie akili upate kufahamu. Kwa maana akili ni kwa ajili ya kusaidia mtu aweze kufahamu. Hauwezi kufahamu mambo kama hauna akili. Ishi nikiumba nashangaa hata hapo ulipokaa uelewe umekaa sehemu gani. Kwa nini umefika hapa kanisani leo hii? Kwa sababu akili yako ina ufahamu. Unajua kabisa hapa nikipanda hizi ngazi, nikiingia ndani, ningeenda kukaa kwenye kiti changu ni kwa sababu ya ufahamu nilionao. Hebu angalia jirani yako vizuri. Hivyo alivyovaa ni akili zake. Ha? Kwenye ile nafikiri ni Marko 5, baada ya mtu kutolewa pepo, akili zake zilipomrudi akavaa nguo. Kwa mtu anapovaa mavazi yake ni kutokana na akili aliyovaa. Kwa hiyo kama amevaa ovyo ovyo, hebu angalia vizuri jirani yako. Hebu angalia akili zake, hebu zipime, hebu leo ni kipimo, zipime vizuri. Angalia alivyosuka pia. Angalia ambavyo amenyoa. Kama hajachana nywele, jua akili zake. Hebu tuendelee mbele kidogo. Danieli 9:22 anasema kwamba akaniagiza, akaongea nami akasema, Ebeneza, sema Ebeneza. Sema jina lako sasa, sema Ebeneza. Sema jina lako, sio jina langu. Akaniagiza, akaongea nami akasema, Ebeneza, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Na leo hii asubuhi ya leo Mungu amekutokea kupatia akili kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ufahamu usio wa kawaida unaingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Yale mambo ambayo utayafahamu zaidi ya elimu yako, ufahamu huo unaingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Mimi naamini kwenye ufahamu ambao unazidi elimu yako, unazidi kiwango cha maarifa ulionayo, ufahamu. Kwa kuna mtu ameweza kutokea akampa mtu akili. Na leo hii Bwana amekutokea kupatia akili kwa jina la Yesu. Andika hapo waraka kwanza wa Yohana 5:20. Twajua ya kuwa mwana wa Adamu amekwisha kuja, naye ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli. Moja ya kitu ambacho kinatokea kwenye wokovu, Mungu huwa anakupa akili ili umjue Mungu. Kwa hiyo ile tunapenda kusema kwamba pastor, natamani nimjue Mungu. Leo nimekuja kuambia kwamba kuna aina ya akili Mungu akikupatia utamjua yeye aliye wa kweli. Nasema hivi, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Nasema hivi, Mungu akupe akili kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, Mungu akupe akili kwa jina la Yesu Kristo. Ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, na Bwana akupe akili ili umjue yeye kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Bwana akupe akili ili umjue sana Mungu na uwe na amani kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea akili ndani mwako kwa jina la Yesu. Kwa kuna ugavi ndani ya Mungu kuwapa watu akili. Mtu mmoja aliyeelewa anaandika sentensi, kuna ugavi ndani ya Mungu kuwapa watu akili, naye ametupa akili. Kuna akili ambazo unapewa. Ayayaya. Na kwa hiyo ambacho Mungu atakusaidia asubuhi ya leo, naomba Mungu anijibu ombi langu hili, kwa kuwa wewe uko mahali hapa, Mungu yupo mahali hapa akupe akili kwa jina la Yesu. Nyakati wa kwanza 12:32. Kwenye makabila ya Israeli yalikuwepo 12. Yale makabila 12, kuna baadhi ya makabila ambayo yalikuwa ni makuhani mbele za Bwana. Wao kazi yao kubwa ilikuwa ni kupeleka sadaka mbele za Bwana. Kuna baadhi ya makabila ambayo walikuwa ni wafugaji, eh? Lakini kuna kabila moja linaitwa wana wa Isakari, eh?
Kuna kabila moja inaitwa wana wa GCK. Sema wana wa GCK. Sema wana wa GCK. Haya, hebu sema hapa, semaje? Na wana wa Isakari. Hebu sema na wana wa GCK. Sijakusikia kwa sababu sema na wana wa nani? Wa GCK. Ndio, watu wenye akili za kujua nyakati. Endelea kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Yaani hawa wa Isakari walikuwa wana akili za kujua Israeli nzima ifanye nini. Na mimi nakuombea kwenye familia yako upatikane wewe mwenye akili za kujua familia nzima ifanyeje kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kwenye taifa hili Mungu akuinue wewe ujue nini taifa lifanye ndani ya nchi hii kwa jina la Yesu. Mtu wa Bishop Gwajima wakati ule wa corona anasema kwamba hachanjwi mtu hapa. Hawa ni watu ambao wana akili za namna hiyo, na leo hii nakuvuvia hizo akili kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo akili ndani mwako inainuka tena kwa jina la Yesu. Na wana wa GCK, watu wenye akili za kujua nyakati. Na washirika wa ABC Global Gongo la Mboto, watu wenye akili za kujua nyakati. Kuanzia leo pokea hizi akili za kujua nyakati kwa jina la Yesu. Na hautajua wakati tena pia na kujua yawapasayo kutenda. Kwa hiyo hautajua wakati ulionao, lakini pia utajua kikupasacho kutenda. Na kuanzia leo hii akili na kuingia kwa jina la Yesu. Nasema hivi, hii akili na kuingia kwa jina la Yesu. Hautajua tu wakati ulionao, ila utajua pia wakati huu nifanye nini, nijiandaaje na majira haya. Kuanzia leo hiyo akili na kuingia kwa jina la Yesu. Jambo la nne, nini maana ya akili, mchungaji? Akili ni uwezo ulio nyuma ya kila utendaji wa jambo au mambo, aidha ni mema au mabaya. Akili ni uwezo ulio nyuma ya utendaji wa kila jambo au mambo, aidha ni mema au ni mabaya. Ukiona jambo lolote limetokea duniani, niwaambie watu wa Mungu, kuna utendaji wa akili nyuma hilo jambo, nyuma ya hicho kinachoonekana. Ni uwezo ulio nyuma ya kila utendaji. Kila utendaji wowote ule nyuma yake kuna akili. Ninapohubiri mahali hapa, nyuma yangu kuna akili ambayo nihubiri namna hii. Hili kanisa lilivyokaa, kuna nyuma kuna akili ya mchungaji na washirika wake walivyo hapa kanisani. Nimesemaje tena? Hivi kanisa lilivyo sasa hivi ni matokeo ya akili ya mchungaji kiongozi Ebeneza na washirika wake. Sasa hebu angalia kanisa lako. Angalia kanisa lako vizuri, hebu angalia, peka pembeni macho yako, angalia hapa mbele, angalia kushoto, angalia kulia, angalia chini, angalia mbele, angalia kule nyuma, angalia sasa, mbona kunia, angalia, angalia, angalia. Umeona kanisa lilivyokaa hivi ni matokeo ya akili zetu wenyewe. Hivi kweli akili zetu zina akili walau eh? Zina akili? Zina akili? Ah, zina akili. Walau zina akili eh? Lakini nikwambie ukweli, hizi akili zetu zina akili nyingi mno. Kanisa la namna hii halipo eh? Wewe wapi ushaona kanisa la namna hii? Hebu mbele yako, wapi ushaona kanisa la namna hii? Kuna mwingine yuko mahali hapa hajawahi kusali kanisa la ghorofa. Eh? Kanisa ambalo liko ghorofani. Hajui ni muujiza mkubwa kabisa huo. Na mimi nakwambia mshirika wangu, kama unaposali ghorofani, maisha yako yawe juu tu kwa jina la Yesu. Sema hivi, maisha yako yawe juu tu kwa jina la Yesu. Akili zako ziwe juu tu kwa jina la Yesu. Ya. Kwa hiyo nyuma ya utendaji wa kila jambo darasani, mtu anafaulu anafeli, kuna akili nyuma yake. Kwenye maisha, ana biashara ambayo inaleta faida, kuna akili nyuma yake. Ana vitu fulani anamiliki, kuna akili nyuma yake. Useme tu eti ni uchawi, yaani angalia hili gari. Unajua kuna watu ambao wana akili za kipumbavu kweli. Yaani mtu anaona mtu anaonyesha gari la Ford labda au Land Cruiser TX, anasema hivi, ah, Freemason nini? Ah, basi wewe uwe Freemason umiliki hiyo gari. Eh? Watu wengine wanasema hivi, ah, ni uchawi tu. Sio uchawi. Pamoja na uchawi kuna akili ipo pale, mtu wa Mungu. Ndio maana aenda kwa mganga wake, halali kwa mganga. Baada ya hapo anaenda anaanza kuuza biashara. Lewis, baada ya mtu kwenda kwa mganga, haishi kukaa kwa mganga masaa yote. Anaenda kwa mganga, anaenda saa 12 kufungua duka lake. Niona clip moja mtandaoni, mama mmoja hivi kwa ujasiri alionao, kwanza amevaa kama shuka pale jeupe hivi, eh? Alafu ameenda Kariakoo pale Msimbazi B mbele ya kituo cha mwendokasi, akaenda pale na ndoo ya maji, akashuka kwenye bodaboda, akajimwagia mara ya kwanza, akajimwagia mara ya pili, alafu akajimwagia maji yote. Unaelewa vizuri? Mtu yuko very serious. Ila wewe mlokole na akili zako, Pastor, niombee biashara yangu iende vizuri. I say. Hebu leta yako vizuri. Na mwingine hapo ni mwanafunzi anasema hivi, yaani leo nitafungua vifungo vya akili, pastor nikiwekea tu mkono naenda kupata A. Okay, sawa. Huo mkono hautoshi, lazima uwe na utendaji fulani. Samueli wa kwanza 18:5. Daudi pamoja ya kwamba alikuwa na akili, lakini hizi akili za Daudi zilionekana kwenye utendaji wake, kwenye mambo ambayo alikuwa anafanya. Na mimi namwombea mtu mmoja baada ya ibada ya leo, kuna aina ya akili inaingia ndani mwako, utendaji wako unabadilika kwa jina la Yesu. Sema hivi, utendaji wako wa mambo unageuzwa kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza 18:5. Kuna aina ya akili ambayo Daudi alikuwa nayo hata kama hajasomea vita, ila wale wanajeshi walikuwa wanasema hivi, ah, huyu jamaa kwa kweli kuna aina ya akili anayo. Hebu soma kwa semaje? Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli. Shika hapo. Hata mtu ambaye anatumwa ni mtu mwenye akili. Kwa nawe jiulize, unatumwa mara ngapi kwenye maisha yako? Mtoka aliyojua anatumwa mara ngapi? Akatumwa kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli. Akatenda kwa nini? Akafanyaje? Akatenda kwa nini? Kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Kwa kule kutenda kwa akili, tunasema hivi, hivi akili nahitaji nitumie kwenye vita vyangu. Na mimi namuona mtu mmoja mahali hapa ya kwamba kwa utendaji wako wa akili ambao unaanzia leo, Bwana anakuweka nafasi fulani kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja, sio naongea na mtu mmoja kwamba kwa utendaji wa akili ambao utaanza kutenda kutokea leo, kuna mahali Bwana anakuweka kwa jina la Yesu. Kama nimesema amina kubwa. Haya, mambo ya kuchukua kutoka kwenye hii maana hapo chini. Jambo la kwanza, akili ni nyenzo isiyoonekana nyuma ya kila utendaji wa mambo. Akili ni nyenzo isiyoonekana nyuma ya kila utendaji wa mambo. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo ukiona mtu anayafanya hautaona akili, lakini ukiona jambo ambalo anafanya sema kweli huyu mtu ana akili. Nyuma ya mtu ambaye anafanya mambo yake, na kwenye biashara ya mtu alivyopanga vitu vyake, anavyo organize vitu vyake, hata kama anafanya online business anavyoposti, kuna namna akili yake inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho kipo nyuma ya utendaji wa mambo. Kwa mfano, ukichukua remote ya TV, ile remote ya TV, hata mtu akawa kule mbali anaweza kazima hii TV kabisa. Kwa nini? Nyuma ile remote kuweza kuzima hii TV ni akili ya mtu ambaye ilifikiria namna ambavyo remote hii inaweza kufanya kazi hata mtu akiwa mbali. Una simu yako ambayo ni touch screen. Zamani hapakuwa na hizi simu ambazo ni touch screen. Nyuma hizi simu ambazo ni touch screen kuna mtu ambaye alifikiria akagundua simu kama hii. Kwa hiyo nikwambia kweli, mtu wa Mungu, na wewe pia akili yako inaweza ikatenda jambo na dunia nzima wakakushangaa. Na mimi nakuombea mtu mmoja mahali hapa kwamba utaanza kutumia akili yako na ule utendaji wako utakuwa ni kitu ambacho dunia nzima itakushangaa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, utaanza kutumia akili yako na itakuwa ni ajabu kwa dunia yako kwa jina la Yesu. Haya, andika jambo la pili, akili ndo hazina iliyowekwa ndani yako kuyafanya mambo yatokee. Akili ndo hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yako kuyafanya mambo yatokee. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu unamwomba Mungu, ila Mungu hawezi kutokea kukujibu zaidi ya wewe kutumia akili yako. Labda niulize swali moja hapa. Kuna mtu alivyoamka asubuhi ya leo akaanza kusema hivi, Baba Mungu, nakuomba ya kwamba nionyeshe nguo ya kuvaa. Mungu akamwambia, mwanangu, mwanangu, nguo ya kuvaa ni hii nyeupe kama ilivyovaa Sara. Hakuna. Kuna mambo ambayo Mungu alishakupatia akili, hategemei tena umuombe. Na ukimuomba Mungu anakushangaa. Kama mwanafunzi wa chuo amwambie hivi, Mungu naomba unisaidie nipate first class. Hata ashakupatia akili ndani mwako kupata first class. Hey, pastor, kwa sio maombi, ndio sio maombi. Hayo sio maombi. Kwa hiyo watu wengi wanamuombaga Mungu haya maombi. Mpaka kabisa umefunga. Nakumbuka nipo chuo mwaka wa kwanza wa pili pale kwenye ile fellowship yetu inaitwa Tayoni. Sasa tulikuwa tuna maombi fulani hivi kila Ijumaa kuanzia saa 6 hadi saa 8 hivi tuna muda wa maombi. Kwenye yale maombi ikikaribia muda wa mtihani kama hivi ambavyo wote mtihani mtihani, kiongozi wa maombi apita pale anasema hivi, leo tutakuomba kinyume na roho zote ambazo zinasababisha watu wapate sawa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, naomba kila mmoja aanze kuomba na uombe very serious. Si kwamba ninasema maombi hayana nguvu, no. Nachosema kitu gani? Kuna watu hapo huko nje ambao hawaombaji wasipate sawa, ila wanatumia akili zao. Mwambie jirani yako akili, mwambie jirani yako akili, mwambie akili.
Nasema hivi, kuna watu ambao wapo huko nje huwa hawaombi Mungu awape akili, lakini akili zao wanatumia vizuri. Unajua watu wengi wako hivi, wanafikiri kuna akili fulani ambao hawana, ila kweli ni kwamba akili ulionayo unayo na inakutosha kabisa. Yaani ile akili ulionayo Mungu aliona kabisa kwamba Masunga akili alionayo inamtosha avae Masunga rahisi, amalize chuo, awe mtu mkuu, akili inamtosha. Hebu mwambie jirani yako kwamba akili ulionayo inakutosha. Sijakusikia, mwambie vizuri kabisa. Sijakusikia, mwambie tena mwingine, akili ulionayo inakutosha. Kwa ile hazina ambayo Mungu tayari ameshaweka ndani mwako. Haina ndio mwambie Bwana nisaidie. Kuna mambo ambayo Mungu hataki umuombe. Anatumia nini? Anatumia nini? Namba 5, nini maana ya akili? Akili ni kiwekezo cha Mungu ndani ya mtu kinachomwezesha kutafsiri mambo. Ni kiwekezo cha Mungu ndani ya mtu kinachomwezesha kutafsiri mambo. Akili ni kiwekezo cha Mungu ndani ya mtu kinachomwezesha kutafsiri mambo. Akili ni kiwekezo. It is an investment of God in a person. Make Mungu alipokuona wewe hata anakuumba, hata anakuweka kwenye tumbo la mama yako, alikuwekea aina fulani ya kiwekezo, a potential light inside you. Inaitwa akili. Kinachomwezesha mtu kutafsiri mambo. Endelea hapo mbele. Mambo yasiyoonekana yaje mwilini. Mambo yasiyoonekana yaje mwilini. Akili ni kiwekezo cha Mungu ndani ya mtu kinachomwezesha kutafsiri mambo yasiyoonekana yaje katika mwili. Wakorintho wa kwanza 2:12 hadi 14. Akili yako hiyo Mungu aliyokupatia inakuwezesha kuweza kuyatafsiri mambo ambayo hayaonekani yaje kwenye uhalisia. Mambo ambayo hakuna mtu ambaye hajawahi kuyaona, yale mambo ambayo jicho halijayaona, sikio halijawahi kuyasikia, wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu, unaweza ukayatafsiri hayo mambo yakaja kwenye uhalisia. Maana kwamba kuna mtu alipo mahali hapa ana kitabu inabidi akiandike, eh? Ana nyimbo inabidi aimbe, ana invention inabidi agundue. Sio bahati mbaya wewe kusoma medical lab. Kupitia medical lab Mungu anaweza akaitumia wewe ukawa ni mtu ambaye utatengeneza aina fulani ya dawa, aina fulani ya sindano, aina fulani ya kitu ambacho kinaleta wepesi kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo mahali hapa, kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako ni uwezo wa kutunga tu. Yaani unaweza kutunga story ikawa ni movie ya Kikristo, watu wakaicheza, ikaenda, watu wakafikia na ujumbe wa Mungu. Kuna watu ambao tutawafikia kwa njia ya movie. Kuna watu ambao tutawafikia kwa njia ya maandishi. Kuna watu ambao tutawafikia kwa njia ya biashara. Unafanya biashara, kupitia ile biashara mtu mmoja anamjua Mungu, mtu mmoja anapokea hekima ya kimungu. Na kuanzia leo na ionyesha akili yako kwamba huyo mtu atakuwa ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama tusome hii ya Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya 2 mstari wa 12, naomba usome kwa sauti yako kama Laja, anasemaje hapo? Ehe. Eh. Ehe, endelea. Si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya nini? Shika neno tukiyafasiri. Endelea mbele 14. 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho. Ehe, 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kisha hapo, huyu mtu wa rohoni anatambuaje mambo? Anaendelea mstari wa 16. Mstari wa 16 anasemaje? Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe?
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Nikwambia kwamba hili neno nia ni akili. Maana yake kwamba tangia uokoke unayo akili ya Kristo. Hebu mwambie jirani yako unayo akili ya Kristo. Mwambie unayo akili ya Kristo. Ndani mwako kuna akili ya Yesu. Nisikize vizuri. Maana kama Yesu angekuwa anasoma darasa unalosoma wewe, kama Yesu angekuwa anaingia kwenye huo mtihani, angefanyeje? Kama Yesu angekuwa anafanya hiyo biashara, angeifanyeje? Ndani mwako unayo akili ya Kristo. Kama Yesu angekuwa wewe, angefanyeje? Ndani mwako unayo akili ya Kristo. Hiyo akili ya Kristo inakuwezesha kuweza kuyatafsiri mambo ambayo ni ya rohoni yatokee mwilini, mambo ambayo hayaonekani yawe kwenye uhalisia. Angalia sentensi. Je, akili ya mtu inawezaje kufasiri mambo au kuyatafsiri mambo? Tutatajia mambo manne haraka haraka ili uone namna ambavyo akili yako inaweza kuyatafsiri mambo. Jambo la kwanza, kazi nne za akili ambazo inafanya akili yako uweze kuyatafsiri mambo. Kazi nne za akili au namna gani ambavyo akili inaweza kuyatafsiri mambo tokea rohoni kuja mwilini. Jambo la kwanza ni kujifunza. Kazi ya kwanza ya akili, kazi ya kwanza ya akili ni kujifunza. Akili ulio nayo Mungu amekupatia ili uwe na uwezo wa kujifunza. Baba yangu anasema kwamba usipojifunza utakuwa funza. Hebu sema hivyo, usipojifunza. Naomba mwambie jirani yako kabisa, mwambie usipojifunza utakuwa funza. Sasa nataka awe funza mahali hapa. Eh? Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kujifunza. Na unawezaje kujifunza? Ni kwa ile akili ambayo iko ndani mwako. Kwa tangia Mungu amekuumba, ndani mwako kuna akili ya kukusaidia kuweza kujifunza. Eh? Hii akili inafanya mtu aweze kuwa na maarifa. Ndio sentensi. Akili ya kujifunza inampelekea mtu aweze kuwa na maarifa. Mtu mmoja anaitwa T.L. Osborn anasema kwamba when you stop learning you start dying. When you stop learning you start dying. Kuonyesha mtu ambaye tayari ameshaanza kufa ni mtu ambaye ameacha kujifunza. Mtu wa Mungu, kujifunza ni jambo la msingi sana, na kujifunza hakuishii darasani. Kama wewe ni mama una watoto wako, bado una nafasi ya kujifunza ili hawa watoto wako waje kuwa watu wakubwa. Eh? Bado una nafasi ya kujifunza kama unatamani kuwa mtu ambaye hataishia tu kuitwa mama, lakini awe ni mama ambaye ametengeneza mtoto ambaye amekuwa rais. Mseme hivi, hauachi kujifunza shuleni. Kwa hiyo mtu ambaye maisha yake hataenda mbele ni mtu ambaye kujifunza kwake kumeishia shuleni. Kwa mwingine baada ya kujifunza shule, ameanza shule akafunga madaftari yote. Sasa maisha yenyewe pia ni shule, lazima uendelee kujifunza. Yohana 8:32. Yohana 8:32. Nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo hauwezi kuwa huru zaidi ya kiwango chako cha kujifunza. Hauwezi kuwa huru zaidi ya kiwango chako cha kufanyaje? Kujifunza. Nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Isaya 5:13. Kuna baadhi ya watu wamefungwa kwenye akili zao kwa sababu hawajifunzi. Narudia tena, kuna baadhi ya watu wametekwa akili zao ni kwa sababu wameacha kujifunza, na vile unavyojifunza ndo unaitumia akili yako. Kwa hiyo unaposoma kitabu, you are sharpening your mind, yaani unaisugua akili yako na mtu ambaye unasoma kitabu chake. Labda wewe watamani ujue mambo ya real estate, usoma kitabu cha Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, eh? Au Cash Quadrant Flow. Unasoma kile kitabu unasugua akili yako na mtu ambaye ameweza kufanikiwa kibiashara. Baada ya muda na wewe unasema okay, kumbe ili na mimi nianze kuwa mtu ambaye hela yake inakaa, hela yangu nisitumie tu kununua vitu ambavyo vinapotea, liabilities, nitumie hela yangu kununua vitu ambavyo vinakaa, asset. Kwa hiyo utaanza kuwa na akili kwamba okay, japo mimi ni kijana miaka 23, ila nikipata hii hela fulani lazima ninunue kiwanja. Ni jambo la ajabu, wewe ni Mtanzania, Na Tanzania hii hauna hata kiwanja. Hebu muangalie Mtanzania mmoja pembeni yako huyo, yamkini ndio huyo namuongelea kwamba ni Mtanzania kabisa, ila Tanzania hii bado hajamiliki kiwanja. Ah, mchungaji, baba yangu atanipa. Ah, baba yako atakupa. Ndio akili ambayo inawaza baba apewe ampe, lakini baba asipo inakuwaje? Wewe mwenyewe lazima uvitafute hivyo viwanja. Na mimi namwambia mtu mmoja kwamba anapokea akili ya kumiliki viwanja kwa jina la Yesu. Sema hivi, pokea akili ya kumiliki mashamba kwa jina la Yesu. Sema pokea akili ya kumiliki kwa jina la Yesu. Ya, una akili ya kumiliki. Usishie kukaa kaa tu hapo una hata kitu ambacho unakimiliki. Miliki basi. Miliki basi hata simu jamani. Yaani hata simu hujamiliki kabisa. Jambo la pili, kazi ya pili ya akili ni kufahamu, understanding. Understanding. Kazi ya pili ya akili ni kufahamu. Matendo 8:30. Ukishaweza kujifunza, ukijifunza utapata maarifa. Yale maarifa sasa, hatua ya pili baada ya kupata maarifa, ufike mahali ambapo unaweza sasa ukafahamu. Ukafahamu. Nini maana ya ufahamu? Kwa mfano, umeshajua kabisa kwamba jambo hili ni linafanyika hivi hivi na vile. Sasa kwako wewe lina apply namna gani? Umeshaelewa kabisa kwamba okay, tangia niokoke mimi hapa sipaswi kuwa mgonjwa. Sasa je, unawezaje kuishi maisha ambayo yako mbali na ugonjwa? Aha, kumbe inabidi niwe nakiri uzima. Aha, kumbe inabidi nijue kwamba mimi hapa nipo ndani ya Yesu. Kwa ufahamu ni kufika mahali ambapo unayachakata yale maarifa uliyoyapata. Kuna watu wapo mahali hapa ambao wanajuhudi katika kujifunza ila hawana ufahamu. Yaani amejaa vitabu vingi ambavyo amesoma. Nikuuliza hapa, tangia mwaka uanze umesoma vitabu vingapi? Ah, pastor, soma vitabu fulani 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 fulani. Okay, umesoma vitabu sasa umefahamu nini? Usiishie soma kitabu alafu hauna ufahamu. Usiishie uje kanisani baada ya ibada nzima hakuna kitu ambacho umefahamu. Na mimi nakataa kuwa mchungaji ambaye nakufundisha alafu hamna ufahamu ambao unaingia ndani mwako. Haya, Matendo 8:30 anasema kwamba basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Huyu mtu alikuwa anajifunza kama wewe ambavyo ungechukua kitabu fulani kwa habari ya maisha matakatifu, kitabu fulani kwa habari ya ili kuondokana na umaskini, akawa anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, sema je, sema je, sema je, yamekuelewa hayo unayosoma? Kwa usimalize chapter ya kitabu kabla ya kujiuliza, je, yamenielewa haya nayoyasoma? Sababu usipokuwa makini utakuwa ni mtu ambaye umejaa mavitabu mengi, umejaa mavideo mengi, ila hauna ufahamu. Na moja ya kitu kama hauna ufahamu, hauna matokeo yoyote ambacho umekipata. Ufahamu mwema huleta kibali. Kama hauna matokeo yoyote ambacho umekipata, jua kabisa kwamba kuna aina ya ufahamu bado haujaipata. Hapa naongea na mtu mmoja kabisa. Kuna mtu, kuna topic fulani alikuwa anaisoma sana, ila hapa sasa hajaona matokeo. Kwa nini matokeo bado haujafahamu? Sasa labda nikuambie jambo moja, unawezaje kufahamu? Anza kutafakari. Moja ya namna ya kuyafahamu yale ambayo umeyasoma, anza kutafakari. Na niwaambie ukweli, kabla haujatafakari mambo mengine ya huko nje, jifunze kulitafakari neno. Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kwenye Biblia yako, kwenye simu yako, wapi? Kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Kwa fikia mahali watu wa Mungu, maandiko hayaondoki kwenye kinywa chako. Alafu baada ya hapo unaanza kuyatafakari. Unaanza kuyatafakari. Mimi hapa niwaambie tu kweli, moja ya siri iliyonisaidia mimi kushika maandiko mwaka 2013 ndio mwaka ambao nianza kuwa serious na mambo haya ya Mungu kidogo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi akawa ananifundisha namna kutafakari. Akaniambia hivi, ili utafakari unachukua andiko moja, mfano ile kama hapa, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Narudia tena, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Unaporudia hilo andiko, kuna kitu ambacho kinakuingia ndani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo unaweza kama unaosha vyombo, pia ndani mwako tafakari, Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake. Vile ambavyo unalisema ile andiko, vile ambavyo unalirudia ndani mwako, inafanya kuwa sehemu ya wewe. Naambia siku nyingine kwamba muda mwingine umeshajifunza somo fulani, chukua notebook yako, yale ambayo umejifunza, anza kuyasoma huku unaomba. Akili ni uwezo wa kutambua mambo na kuyatafsiri. Bila kurudia vile, kuna kitu ambacho kinaingia ndani mwako. Baada ya muda utashangaa ukutana na jambo lile, jambo ambalo ulijifunza linarudi ndani mwako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukumbusha yale ambayo umejifunza. Moja si ambayo nilielewa, Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha kitu ambacho hujajifunza. Kwa hiyo ile pointi ambayo haujasoma kwenye notisi zako, usitegemee useme hivi hivi mtihani, Roho wa Bwana nikumbushe, Roho wa Bwana nikumbushe, rakapara. Utaenda mtumishi wa Mungu na alafu hautakumbushwa. Lakini ukisoma alafu ukasahau, unasema makapara bara. Charo Bwana akuchukua akupeleka hadi ile siku unasoma hiyo, umeamka saa 8 ya usiku, ile daftari lako kabisa akupeleka hadi pale, hii hapa unaandika pale na Roho wa Mungu hakukumbushi kile ambacho hujasoma. Naomba mwanafunzi mmoja anisaidie kuandika hiyo point. Mwanafunzi mmoja ambaye ananielewa anisaidie kuandika hiyo point. Lengo kubwa ya roho saba za Mungu ni ili akupatie ufahamu. Yaani zile roho saba za Mungu lengo lake kubwa ni ili akupatie ufahamu. Isaya 11:2-3. Nilishangaa Biblia yangu ya kwamba lengo la Roho Mtakatifu ndani ya mtu pamoja na mambo yote ni ili akupatie ufahamu. Na kuanzia leo mtu mmoja pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, akili ulizokuwa nazo muda mrefu, leo hii unapata kufahamu kwa jina la Yesu. Na roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya kwanza inaitwa roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Hizi ndizo roho saba za Mungu. Nenda mstari wa tatu. Nenda mstari wa tatu. Na furaha yake itakuwa katika kumcha nani? Katika kumcha nani? Sasa Kiswahili kuna kitu ambacho ilisahau hapo. Naomba niwekee kwenye King James Version. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Isha tu hapo. Naomba niweke kwa Kiingereza hapo kwenye King James Version uone. And shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. Kwa na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, and shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. So the Holy Spirit is in you to have you, make you have a quick understanding. Maana kuanzia leo mtu aliyejaa Roho Mtakatifu akifundishwa darasani lazima awe sharp kuelewa. Sababu gani? Shall make him of quick understanding. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? The Holy Spirit shall make you of quick understanding. Kuanzia leo akufanye hivyo kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kuanzia leo kati ya watu ambao watakuwa ni rahisi kuelewa, mtu huyo awe ni wewe kwa jina la Yesu. Utaelewa mambo ya rohoni kwa jina la Yesu. Utaelewa mambo ya maisha kwa jina la Yesu. Utaelewa mambo yote kwa jina la Yesu. Umeelewa vizuri hapo? And shall make him. Kwa hiyo roho saba za Mungu zimekuja kukufanya wewe usishie tu kuwa muombaji. Usishie tu kuwa mtu wa rohoni tu, hapana. Lakini pia uwe ni mtu ambaye una quick understanding. Mtu ambaye anaelewa kitu anaandika hii sentence, shall make him of quick understanding. Yaani Biblia inasema, I am of quick understanding. I am of quick understanding. Kwa mtu unajisomea, unaambia Roho wa Bwana anaposoma wakati huu, make me quick understanding. Give me quick understanding. Unashangaa slide 100 zote umezikava ndani ya nusu saa, alafu umepata pointi muhimu za mitihani zote. Sema amina. Sema amina. Nakwambia hivi, haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanafanyaje jamani? Unajua, nilikuwa nasikia story moja ya John Nanauka. John Nanauka alikuwa ni Tanzania 1 form 4. Wengi huwa wanasikia alikuwa Tanzania 1 ila hajawahi kujua alikuwaje Tanzania 1. Niwekee hapo Danieli 1:17. Danieli 1:17. Kuna mtu mmoja alienda shule ya sekondari alikuwa anasoma Pastor John Nanauka ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, sio hivyo? Ni mbunge yule MB. Eh? Tena ni doctor. He's a doctor. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anaitwa King. Sawa? Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa King akawafundisha wale watu wa Mungu ambao ni wanafunzi. Akasema kwamba kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Akasema hivi, watu wa Mungu, Mungu atakupatia maarifa na ujuzi kwenye elimu na hekima. Akamwambia hivi, jamani, natamani leo nifanye jambo moja, niwaombee hapa. Yule ambaye anatamani kuwa Tanzania One apite mbele, nimuombee. Watoto wakaanza kuhofu. Pia Joel Nanauka kipindi hicho alikuwa kutoka kwenye mtihani yake ya mock, ambayo division 2 ya pointi 18. 2 ya pointi ngapi? 18. Akamwambia njoo, njoo. Akaja pale mbele, akapita mbele kumwamini Mungu. Akawekewa mkono. Akasema hivi, kwa jina la Yesu nakuombea. May God give you, akupe hiyo, akupe maarifa na ujuzi katika elimu na hekima, ukawe Tanzania One. Baada ya matokeo ya NECTA, Joel Nanauka ambaye alipata 2 ya 18 kwa hili andiko na kwa asili hii akapata division 1 ya pointi 7 yenye A kama 8 zote. Kumbe ilikuwa ni hii siri aliyoijua, aliyoambiwa akaiamini. Na wewe pia nakwambia muda huu kwamba kuna aina ya ufahamu mwingine ndani mwako, niamini, nielewe. Nakwambia hivi kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kuna aina ya ufahamu unaingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kuna aina ya ufahamu unaingia ndani mwako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakwambia kwamba moja ya namna ambavyo unaweza kugeuza maarifa yawe ufahamu ni kutafakari. Zaburi 119 mstari wa 96 hadi wa 100. Zaburi 119 mstari wa 96 hadi wa 100. Hiyo ndio namna ambayo unaweza kugeuza maarifa fulani yale umeyojifunza yawe ufahamu. Jambo la tatu, nini kazi ya akili? Kazi ya tatu ya akili ni kufikiri. Kazi ya tatu ya akili ni kufikiri. Thinking or reasoning. Thinking or reasoning. Mungu amekupa akili ili ufikiri. Unapofikiria ndio unaweza kugeuza mambo ambayo yako rohoni yaje mwilini. Kufikiri ni ile hali ya kutumia uwezo wa akili kwa faida, kwa lengo la kutafuta suluhu au majibu yatakayogeuza na kuboresha maisha yako. Kufikiri ni ile hali ya kutumia uwezo wa akili kwa faida. You are using your mind for your benefit. Unaitumia akili yako kwa faida yako mwenyewe ili uweze kuyageuza maisha yako, uweze kutafuta suluhu na majibu ambayo yatageuza na kuboresha maisha yako. Baba wanasema kwamba ulicho nacho kinatosha ukifikiri vya kutosha. Hebu jirani yako, ulicho nacho, sijakusema ulicho nacho kinatosha ukifikiri vya kutosha. Biblia inasema ukilicho nacho kinatosha ukifikiri. Kwa kuanzia leo anza kufikiri, anza kutumia akili yako kuwaza. Ni kweli biashara yangu saa hizi ina mtaji wa hii 200,000, lakini nafanyaje iongezeke ifikie 500,000? Okay, jambo la kwanza, kila faida nitaifanyia hivi na hivi na hivi. Mtaji wangu nitautenganisha na faida. Moja ya kitu ambacho kusaidia kama mfanyabiashara, lazima utenganishe hela ya mtaji na hela yako ambayo ni faida. Ukivichanganya hivi viwili, unasema ah, yote ni vya kwangu, my friend, biashara yako itafeli. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Naomba niambie kitu kimoja cha ajabu kabisa. Mungu hatafikiri kwa niaba yako. Yesu Kristo. Mungu hatafikiri kwa niaba yako. Ni wajibu wako uamke na uanze kufikiri. Unafikaje kwenye ile kesho Mungu aliyokuwekea? Mungu hatafikiri kwa niaba yako. Mungu hatawaza kwa niaba yako. Mwana mpotevu, Luka 15:17-18, kilichomuokoa ni pale ambapo alizingatia moyoni. Alizingatiaje moyoni? Alipoanza kufikiri. Na kuanzia leo nakwambia mtu wa Mungu, uanze kufikiri kwa jina la Yesu. Nasema hivi, unapokea uwezo wa kufikiri vizuri kwa jina la Yesu. Kaa chini fikiri, kaa chini panga. Kaa chini fikiri, kaa chini panga. Jambo la nne, Kutengeneza picha, kwenye mabano andika imagination. Kazi ya nne ya akili ni kutengeneza picha au imagination. Nasoma kwa YouTube inaitwa Nguvu ya Kufikiri. Naomba nikuachie homework ukasome hilo somo, ukasikilize somo lipo YouTube, Nguvu ya Kufikiri na PstEbenezaChaula. Kasome na kasikilize hilo somo, utabarikiwa sana. Eh? Utabarikiwa sana. Kazi ya nne ya akili inasema nini? Kutengeneza picha au imagination. Moja ya kitu ambacho Mungu amempatia mtu, alikupa nguvu ya kutengeneza picha. Nguvu ya kutengeneza picha. Unaweza kama leo uko shule ya msingi, uko sekondari, uko chuo, ila anza kutengeneza picha. Unatamani uwe mtu wa namna gani? Unatamani miaka 10 ijayo wakuite nani? Wakutajaje? Eh? Waseme nini kwa habari ya wewe? Miaka 10 ijayo unatamani dunia hii iseme nini kwa habari yako? Unaona nini kwa habari ya uchumi wako miaka 10 ijayo? Naongea na wewe. Unaona nini kwa habari ya familia, ndoa na malezi miaka 10 ijayo? Na mwingine yuko mahali hapa hata hawazi kwa habari ya familia yake. Kivipi? Kivipi? Hana picha kwa habari ya familia yake. Yeye akili yake alionayo ni binti, lakini hata achukui hatua ya kujifunza kwa habari ya malezi. Na siku moja naamini Mungu atakuja kumbariki na watoto, anambia Bwana, bariki tumbo langu hili, lizae watu wakuu, lizae watu mashuhuri duniani. Alafu haujawahi kujifunza kwa habari ya malezi. Naongea na wale vijana ambao wako single. Alafu hawachukui muda wao kujifunza kuwekeza akili zao kwa habari ya mahusiano. Najua kabisa, unajua kabisa mimi hapa napoelekea hapa nakaribia kumaliza chuo. Nitafanya nini? Haukai chini usumbue kichwa chako uanze kufikiria utafanya nini. Ila ndugu yangu umerelax. Au shamza chuo mwambia pastor, naomba niombee nipate cha kufanya. Ndugu yangu, acha cheza mchezo wa bahati nasibu. Huu muda ulionao inabidi ujue kabisa nikimaliza chuo nitaenda pale, nitaenda pale, nitaanza hichi, nitaenda hiki. Kwa mimi hapa ikiwa mwaka wa nne chuo, nikawa najifikiria pale UDSM huwa wanafunzi wa chuo wanavaa kamba nyeusi, sawa? Alafu staff wanavaa kamba ya blue. Nikawa najiona mwenyewe kwamba baada ya kumaliza chuo tabadilisha kamba yangu kutoka kamba ambayo ni nyeusi iwe kamba ya blue. Na kweli Mungu ni mwaminifu, ule ule mwaka nikavaa kamba ya blue. Wewe sasa unaona nini kwenye maisha yako? Picha gani ambayo umejitengenezea mbele ya maisha yako? Nikwambie kweli, hata kama hauna hela sasa hivi, basi ona. Hauna fedha, ona. Ima, umeniambia kwamba umeona pharmacy. Ile pharmacy ambayo umeiona, anza kufikiria pharmacy yako itakuwaje. Ah, okay, pharmacy yangu itakuwa hivi na hivi na hivi. Mimi nitafanya hivi na hivi. Anza kuona, tengeneza picha. Hebu mwambie jirani yako, tengeneza picha. Mwambie tengeneza picha ya yale ambayo unatamani yawe. Angalia sentence. Sauti ya Roho Mtakatifu kwenye akili yako inakuja kwa mfumo wa wazo. Sauti ya Roho Mtakatifu kwenye akili yako huwa inakuja kwa mfumo wa wazo. Maana nionyeshe namna ambavyo Roho Mtakatifu anaongea na wewe, anakutengenezea aina fulani ya picha. Kweli haujui itakuwaje kwaje, ni kweli haujui itatokeaje, lakini kuna picha ambayo Mungu amekupatia. Andika chini hiyo picha, kama kwamba iandike hiyo njozi, ijapochelewa wewe subiri, itatokea tu, maana inafanya kazi kuja kwako upesi. Which kind of doctor do you see yourself? Eh? Which kind of doctor do you see yourself? Ah, Pastor, just want to be a medical deed. When I just finish, I attend patients. That is enough for me. Unajiona wapi? Unajiona wapi? Unajiona wapi? Hebu yako unajiona wapi? Unajiona wapi? Mwambie vizuri basi. Muulize mama, sema hivi, unajiona wapi? Mithali 23:7. Ajionavyo mtu nafsini mwake. Kwamba Bishop Ibrahim Amasa kuja mahali hapa, ameshaisoma sema hapa mtu mwenye ndoto.
Lile somo ndio imebeba hichi kitu tunachosema hapa. Imagination. Anza kujiona mwenyewe. Anza kujiona mwenyewe. Biashara yako unaiona wapi miaka 5 ijayo? Until you see it, God cannot give it. Until you see it, God cannot give you. Kabla haujaona Mungu hawezi kukupa. Mwanzo 13:14. Nchi hii yote ulionayo nitakupa. Kabla haujaona Mungu hawezi kukupa. Kwa hiyo Mungu na uungu wake wote hawezi kukupa kitu ambacho haujakiona. Anza kuona biashara yako. Anza kuona, anza kuona, anza kuona. Na kuanzia leo nakuombea mtu mmoja kwamba pokea nguvu ya kutengeneza picha ndani mwako kwa jina la Yesu. Basi shuhuda moja ikashangaa sana. Kuna binti mmoja alichukua picha ya mkaka amevaa suti kwenye gazeti, akaibandika ukutani, akasema hivi, huyu ndo mume wangu. Kila siku akiamka anasema hivi, wewe ni mume wangu, unakuja kwangu. Na kweli siku aliyokutana na mume wake alikuwa ni yule yule mume wake ambaye alimbandika ukutani. Hiyo ni nguvu ya kuona. Yaani mtu ameatamia wazo lake kwamba mume wangu ndo huyu, amevaa suti hii, alikuja vile vile. Watu wa Mungu, nawaambia kweli, hii sikini ni sikini ya mtu mmoja anasema, na mimi nakwambia kuanzia leo tengeneza picha mtu wa Mungu. Tengeneza picha ya biashara yako na kuwaje. Yule mwenyewe sasa kaa hivi, kama hivi tu hivi. Alafu najiona mwenyewe nimepanda ndege pale, nimefika Dubai, nimeenda China kuchukua mzigo. Ya. Nimebeba passport yangu pale na kabidi yangu kadogo, natembea airport, namwambia mtu nirekodi vizuri. Watu wa Mungu, haya mambo yana raha yake kwa kweli. Kuanzia leo pokea picha kwa jina la Yesu. I say pokea picha kwa jina la Yesu. Unajua washangaza kwa nini watu wakifika airport lazima wajirekodi? Kumbe kuna kala kake. Maana mtu amevunja mipaka kifamilia, familia nzima hajawahi kupanda ndege. I say, nasema far from me. Sema far from me. Kuanzia leo sasa anza kujiangalia mwenyewe, na wewe umepanda ndege. Kama ingia kadirisha umejipiga picha hivi. Amefanya Mungu, amefanya. Amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa, utakupa hivi, haikuwa rahisi. Jamani, kuanzia leo akili yako ya safari imefunguliwa kwa jina la Yesu. Ninapoongea hivi nafungua akili ya safari kwa jina la Yesu. Kuna watu watasafiri mahali hapa kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasikia shuhuda moja hivi, mke wangu akaniambia kwamba familia yake nzima hawajawahi kutoka mkoa wa Mbeya, ila nilipomuoa mwamba hapa, sema mwamba, sema mwamba, mama akasafiri tokea Mbeya kwa mara ya kwanza akaja jijini Dar es Salaam. Kwa binti, kuwa makini nani anayekuoa pia. Haya, angalia, angalia. Hebu fikiria, mama mzazi wa mke wangu hajawahi kutoka nje ya mkoa wa Mbeya. Yeye ni Chunya, Mbeya mjini. Chunya, Mbeya mjini. Anazunguka humo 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 humo. Ila baada ya kupata mwanaume kama mimi. Kama jina lake lilivyo, kwa kweli mke wangu amependelewa. Sasa sema amina. Na mimi namwombea mtu mmoja ambaye kwamba utaolewa na utaoa kwa usahihi kwa jina la Yesu. Sema hivi, utaolewa na utaoa kwa usahihi kwa jina la Yesu. Kwa picha, jenga picha. Kwa sababu kwamba ujenge nini? Picha. Yes. Tokee mahali picha yako ya picha inaonyesha kabisa kweli huyu mtu kuna mahali alikuwa anajiona. Sasa niishie hapo, niendelee mbele. Mnapenda hayo mambo nyie. Haya, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu akili, namalizia. Mambo muhimu ya kuyafahamu kuhusu akili. Nitaenda haraka haraka kidogo hapo mwishoni ili uipate hii concept nzima ya hichi ambacho nakielezea. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu akili. Hebu dakika moja, kila mtu yupo hapo, hebu nena kwa lugha kabisa, hebu uombe nena kwa lugha hapo ulipo, just speak in tongues, speak in tongues. Hapo chochea ili wingu mahali hapa, matelebrahata labradia zabrahateligabahatelebradia makarabrahina mahande libarada. Bwana auishe akili zako mtu wa Mungu. Bwana auishe akili zako. Hebu ombea akili zako dakika hii moja. Rikana masakalabradia eprakanda balahade verihida mantelebrehoto ribahada Ebrana mashandelikabahasa erika paragadia. Sijasikia bado, sijasikia bado, sijamsikia mtu mmoja ambaye ameelewa kwa habari ya akili walau kwa maana hizi chache, na natamani aanze kutengeneza picha. Hebu jiombee mwenyewe kwamba Bwana, ya kwamba nimeelewa leo, kumbe naweza kutengeneza picha ya mahali pale unaponipeleka Mungu, na yakawa halisia na yakatokea halisia. Na mwingine hapa ni binti anaomba hata picha ya yule mume ambaye Mungu anamwamini kwamba atampatia, lakini kijana anaomba maisha ambayo anatamani, ile biashara kubwa anayoitamani anaiumba kwa akili zake. Muda huu unapoomba, tengeneza picha kwenye ufahamu wako, unatamani Mungu akufikishe wapi? Mwingine hapa ni mfanyabiashara mkubwa, unatamani biashara yako isiishie tu Kariakoo. Ranteke parakate ezumerebedia amprakateria mande arama shakatala brade. Bwana ananifungua macho, namwona mtu mmoja anajiona yeye ni daktari, yupo miongoni mwa daktari wazungu kabisa, amekaa katikati ya wazungu, anawaelekeza namna ya kufanya operation. Hey, akapaa shatena wakai rina makapalia rasuma na makai aria mashetere ezomedebekia. Bwana ananionyesha mtu mmoja ambaye kwenye kichwa chake anaona picha ya kiwanda, anaona picha ya kiwanda, sio tu biashara ndogo, ila kiwanda chake mwenyewe, kiwanda chake mwenyewe. Rata sofetepa egida bashete eriana maka ezumedebekia riapakapa etoria mande. Mwingine Bwana ananionyesha kwamba anafanya design ya vitu mbalimbali, design ya nguo, yeye ni fashion designer. Shikana makope elikana makapa eranubaraka esekeperega eshikaparagade eriana makapa aribakata. Mwingine ni kipawa chake hicho, anajiona ya kwamba yuko bungeni, anajiona ya kwamba amesimama kama mbunge, anatoa hoja kwa habari ya jimbo lake. Ritakaparaka ezofeteperia yakatalamande ezefreketia arina makapa eshekita paradia. Mbona Bwana ananiambia kabisa kwamba huyu mbunge sio mtu mwingine, ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Ninajiona naenda shakapa eria makapa, naenda huko bungeni, nakuja akili yangu ikifika huko, lazima na mwili wangu utafika tu. Akili yako ikienda mahali na mwili wako utaenda hapo. Jareketepa erikatapa azobedebia anteleprekita ariakataya. Najiona jamani, naona Bwana amenipeleka bungeni, ninaona ashu arina makapa ezofreketia azofreketia, ninatoa hoja zenye nguvu sharika kamana arika na maka ariakata na sio mbali, na sio mbali sharika kapa ariakapara azofekepe eshakata ariakata ezufekepe. Mwingine anajiona kama mama wa mataifa, kama mama wa mataifa Riana maka azekida bahana ariakata. Nikwambie kweli, ile sio ndoto ambayo huwa inakujia mara nyingi, ni mahali ambapo Mungu anakupeleka mwanangu. Hebu endelea kuiona hiyo picha, zile ndoto ambazo huwa zinajirudia kwamba uko mahali unaimba mbele ya watu wengi, mbele ya watu wengi, uwepo wa Mungu umeshuka, wote wanalala chini, unashangaa, ndo mimi huyu naimba hivi, ndo mimi huyu Mungu amenitumia hivi. Ni wewe mwanangu, ni wewe huyo, endelea kumwona huyo rakaparate ezubrekepa eriakatamana eriakatapa eshikatapa. Mwingine macho yafunguliwa, anaona kwamba sakitaka kabisa, anaona kwamba si tu kwamba amesema kwamba kwa bahati mbaya, ila anafungua mabati yake mwenyewe, ila anafungua hospitali yake mwenyewe, anafungua maabara yake mwenyewe, anatengeneza kampuni yake mwenyewe, anajiona, anajiona harakatelebradia. Jione, jione hivyo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ariaka parakate esikataparadia arima shakapa erikataparada. Huu usijione kawaida, usijione kawaida. Ni kweli familia nzima imeishia kwa kawaida, ila wewe hautakuwa kama hao, maana umegundua siri na unaanza kuona, anza kuona hiyo picha. Usipoteze hiyo picha, iangalie vizuri, jione wewe wa kesho, miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, jione, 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 sema ndo mimi yule, ndo mimi yule anayeleta heshima kwenye familia yangu, anayemiliki kiwanja, biashara ya real estate. Shakapakapa ariandikapa Sufekeperada yandoko parakatia, akili hiyo inakuingia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sharaka paradia ariakatai. Roho wa Bwana amesema nikuongezee dakika 2 tena. Endelea kutazama hiyo picha, endelea kuactualize hiyo picha, endelea kutazama, endelea kutazama. Ah, tazama, tazama, aliakaparagadia, tazama, utaishi hiyo picha, itazame, utaishi hiyo picha. Aliakatala brada azebedebekita azebedebekita. Bwana kukuumba uishie kuwa daktari tu, kumbe Mungu amekuumba wewe uwe na hospitali yako binafsi, uwe na hospitali yako binafsi, uwe na hospitali yako binafsi. Nasikia kabisa kuna mwingine hapa Mungu amemsaidia asomee daktari ili agundue namna ambavyo ataweza kufungua hospitali yake mwenyewe, biashara yake mwenyewe, biashara ya madawa, biashara ya madawa, biashara ya madawa. Wewe ndio mtu ambaye serikali itakutumia kusambaza madawa kwenye mkoa wako, ule mkoa wa Morogoro, ile tenda ya kusambaza madawa ya binadamu unaipokea wewe kwa jina la Yesu. Watasema kwamba huyu mtu anatufaa kabisa, maana ni pharmacy amesomea. Erakatalabadia. Usiseme pasta, mtaji unatoka wapi? Mimi mwenyewe sijui, ila mradi umeona kile ulichokiona kitakuja. Your vision will bring provision. Jirabakate erikadaba aseketeriamande eriakata. Ile picha Bwana ya kanisa la maelfu wamekaa wananisikiliza, naichukua tena, naiamini tena ile kanisa bora, kanisa lenye ubora, ashikitikitika ekikitikitika arina mashakata. Bwana, sitaacha kuamini, sitaacha kutazama picha aliamakapa sobedebekita ariana makapa, ile picha, ile picha ya washirika wangu Bwana, ni watu wakubwa, ni watu wakuu. Erikabasida asikadaba anterebedia ashekepelekita asepeketia. Baba, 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 nakumbuka Rititi, unanionyesha picha ya kwamba mimi sio hapa kwa Morogoro tu, mimi ni wa kimataifa. Baba, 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 kama kuna watumishi wa Mungu waliokusafiri kutoka Nigeria wakaenda Tanzania, na mimi Bwana tokea Tanzania ninaenda nchi, ninaenda Kenya, ninaenda Uganda, naenda Burundi, naenda Rwanda na huduma ambao Mungu amenipatia. I am a global personality. Shikabaragale ezebekita, najiona, ninaitwa kwenye huduma tokea nje, tokea mbali, heri ya mashaka, heri ya mashaka ezeketia, mlango wa kimataifa unafunguliwa mbele yangu, mlango wa kimataifa unafunguliwa mbele yangu. Shalika topa azeketepeya mande. Ah, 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 ah. Sitaishia tu kuishia YouTube, hapana, nasafiri kabisa kuyapeleka mahubiri yangu. Asante Bwana kwa kiwango hicho ulichonipatia, ya kwamba walau mahubiri yangu yako YouTube. Sasa hizi Mungu unaipeleka level ambayo naitwa Marekani, naitwa Uingereza, naitwa Ujerumani, naitwa China, akatelepakita asefeketia. Wanasema ya kwamba PstEbeneza, we need you here. Hakika na makabileshikatelebrada, ninaenda, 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 ninaenda na mimi Mungu najua kabisa sitaenda peke yangu, nitaenda na mke wangu, nitaenda na washirika wangu, tunaenda, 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 tunaenda. Ariamakate erianamaka azobetira asheketira. Wanafunzi wa Rako University wamekusanyika, wanamuita mchungaji tokea Tanzania akawafundishe neno. Wapofikiria tu watamfikiria PstEbeneza. Ah, Bwana, ninaiona Afrika, ninaiona Afrika. Shakatata akapakata akepakata ashikata akikata. Endelea kushangaa tu, kila mtu mahali hapa anachukua cha kwake, kila mtu mahali hapa anajitokea cha kwake, anachukua cha kwake. Ona cha kwako na wewe, ona cha kwako na wewe. Shalikata erikatapa arikatapa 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 eshinamaka arikatapa akopekeka ariakatia. Kuanzia leo ninaenda nje ya Dar es Salaam, ninaenda nje ya Dar es Salaam, ninaenda nje ya Dar es Salaam. Shakapala eriakata ariankapala ezikatapa. Napokea mialiko tokea nje ya Dar es Salaam, inaiita njoo rikanamasha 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 arikapa areketapa ashitapa arikapapa arekatapa. Akili yangu inaona, inaona, inaona eketapa asuzegedekita arianamaka ariakata ariakata ariakata. Hautaishia kuwa na kitu yako mwenyewe, utafungua kiwanda kabisa, utafungua kiwanda kabisa. Ariamana makapa, ariana makapa, ariana makapa, ariamanama, ayegedebegida, ayegedebegida. ABC Gongo la Mboto, tunakwenda tunapaa, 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 eshapapa akipapa napenya ashigada, tunapenya arikana mashete eyakata ile mipaka ya kina Chaula haitanizuia, haitanizuia, navuka naenda hatua nyingine, shakate eyakate eyakate. Mlisema ya kwamba nitaishia kile kiwango cha uchumi cha wazazi wangu, na kuambia kwamba leo mimi nimegundua, nikiona picha naiendea, naona mamilioni, naona mabilioni. Ah, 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 ah. I will spend billions for Jesus. Akatalabrakika alibrahateleba alikadabaga. Kama ni wewe, endelea kumwambia Bwana, ipi tena ishikilia, imradi umejionyesha. Akatusa baraka, akatusa baraka, akatusa baraka, akatusa baraka, asheketeria. Haijalishi, haijalishi elimu yangu Bwana. Maana hii picha haijasema kwamba hii picha ni sawasawa na elimu yangu, hii picha ni sawasawa na mimi ninavyoona. Nisikilize mimi, sio vile ambavyo una elimu yako, sio kiwango cha elimu yako, ni kiwango cha kuona kwako. Mungu anakupa hiyo nchi, Mungu anakupa hiyo huduma, Mungu anakuamini mwanangu. Rakatapa erikatapa eshigidaba arandekepa azigididididi shandakapalaka ariama shakapa ariama shakapa. Naona, naona. Eh! Eh! Biashara yangu haishie hapa. Kule mtaji wa 500,000 ambao nimekaa muda mrefu, naona mamilioni sasa, naona uwakala mkubwa zaidi, naona uwakala mkubwa Gongo la Mboto, nauona uwakala mkubwa Gongo la Mboto, watakuja kwangu, watakuja kwangu. Hiyo ni picha Mungu anakupatia. Akanikatupa alikapakata eshikaparagia. Mwingine niliposema habari ya safari akajiona mwenyewe, mwanangu, ndo wewe huyo wa kusafiri, wa kusafiri. Shamika na maka erika na makapa arika kata arika kata erina makapa ah ekatuza paraka eshikadabaga eriana makapa arabakapa eshikatapa ariatapa ariakaparate katapa ariakata. Ninaona, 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 ninaona ariakatalabra eshikitikiti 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 sandakapa ariakata ariakata. Mwingine anajiona na yule akamwombe ambaye Mungu amempatia, anaona, anaona. Akapa ashikikilile. Mwambie Bwana, nifungue na mimi nione, Bwana sioni Bwana. Mwambie Bwana, nifungue macho nione, hata kama uko sekondari, jione unafika chuo kikuu na utafika na utavuka. Aremekoterebo ushakapana asikabarakia shia kapana masi kwa jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Sema amen, sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Ninamalizia jambo moja kwa dakika kadhaa. Wiki ijayo Mungu atatupa neema, tutaendelea tena, sawa? Je, akili ya mtu inaweza ikalogwa au ikafungwa? Je, akili ya mtu inaweza ikalogwa au ikafungwa? Hayo kimaandiko kwamba kuna uwezekano kabisa akili yako ikalogwa, kuna uwezekano kabisa akili yako ikawa imefungwa, na leo hii Bwana anakufungua akili yako kwa jina la Yesu. Sema hivi, leo hii Bwana anakufungua akili yako kwa jina la Yesu. Kwa akili ya mtu inaweza ikarogwa na ikafungwa. Kivipi? Wagalatia 3:1. Wagalatia 3:1. Fungua Biblia hapo, naomba nikuwekee hiyo. Wagalatia 3:1. Na tusome kwa pamoja, namalizia hapa. Naomba ukae attention sana. Naongea jambo moja haraka haraka sana na kukusaidia kuweza kukujenga kwenye hiki jambo. Alafu tunaenda kwenye mahali pa maombi. Wagalatia 3:1 anasema kwamba, hebu kanisa tusome kwa pamoja, moja, mbili, tunasemaje? Ah, ah, sijawasikia tunasemaje? Hiyo ni sauti ya watu wawili, anasema hiyo sauti kabisa. Eh. Eh. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Kwa kuna uwezekano kabisa mtu kutokuwa na akili ni sababu ya mtu aliyefanyaje? Aliyefanyaje? Na hapa anasema Mtume Paulo Analiambia kanisa la Wagalatia. Kwa yamkini wewe unaniambia tu pastor, mimi hapa nilipokuwa mdogo nilikuwa na akili sana, ila tangia nifikie siku mwaka fulani kisha mambo yamebadilika. Kumbe kuna mtu ambaye amekuloga usiwe na akili. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Jambo la kwanza kuona hapo ni kwamba lakini mtu huyu amerogwa hadi akili zikaondoka, au kutokuwa na akili ni matokeo ya kurogwa. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mfano wa pili, nenda pale Luka 24:45. Luka 24:45. Kuna watu ambao walitembea na Yesu umbali mrefu, wanaongea naye, ila macho yao yamefumbwa, wala hawajamtambua kama ni Yesu. Kama ambavyo unakaa huko mahali hapa, unasoma, unafanya juhudi fulani, ila hauoni. Kumbe kwa sababu gani? Ni hichi ambacho kinasema kwenye 24:45. Hebu naomba usomee hapo, anasemaje? Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini na nini. Aha, kumbe akili zao zilikuwa zimefunikwa. Sentensi, akili ya mtu inaweza ikafunikwa. Ndipo akawafunulia akili zao. Kumbe akili zilikuwa zimefunikwa, lakini alipowafunulia akili zao wakaanza kuelewa na maandiko. Na mimi namwombea mtu mmoja mahali hapa, Bwana akufunulie akili zako kwa jina la Yesu. Sijasikia amina ya mtu mwenye imani. Nasema kwamba Bwana akufunulie akili zako kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako, shika kichwa chako. Shika kichwa chako. Simama kwa miguu yako, alafu ushike kichwa. Sema kamba zote, sijasikia, sema kamba zote za uchawi, za ushirikina zilizofunga kichwa changu, zilizofunga akili zangu, zikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikatike, zikatike kwa jina la Yesu, na vifuniko vya akili vifunuliwe kwa jina la Yesu. Kati, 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 kati. Matendo 13:6-8 tunaona kwa habari ya mchawi mmoja anaitwa Elima. Elima mchawi alishughulikia na moyo. Nikamwambia kwamba moyo ni akili. Matendo 13 mstari wa 6 hadi wa 8. Haya, tusome kwa pamoja, asemaje? Moja, mbili, tunasemaje? Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja nini? Nini hapo? Nini hapo? Ah, pastor, mchawi gani tena? Watu wa Mungu, niambie kweli, wachawi ni watu kama wewe, yamkini uko nao darasani, yamkini wapo kwenye familia yako, wengine wapo mtaani kwako. Wachawi ni watu. Mtu mmoja mchawi, sema mtu mmoja mchawi, sema mtu mmoja mchawi, sema mtu mmoja mchawi. Kwa hiyo ninapofundisha hivi, sema hivi, mbona leo pastor anaanza kusema mambo gani? Naongea mambo ambayo ninayajua sababu wako na wana exist. Mimi hadi familia yangu mimi hapa nijua familia yangu ni watu wema sana, wanampenda Mungu, ila siku moja nikakutana na mchawi fulani. Sema mchawi, sema mchawi. Na leo hii hatutamwacha mwanamke mchawi, mwanaume mchawi aishi kwa jina la Yesu. Sema feka, sema tena feka. Haya, wewe fanya kama hivyo, elewa kabisa. Hata kama uelewi utashangaa unakuja simu, yule mama fulani shangazi yako yule hatunaye tena. Kumbe amefanyaje jamani? Amefanyaje? Mtu mmoja mchawi, sema mtu mmoja mchawi. Ya. Kwa yamkini darasani kwako pale yule mtu ambaye kila discussion huwa wanasoma pamoja, kumbe ni mchawi. Nisikia habari moja hivi, huyo mama mmoja alikuwa ameona mume wake ni mzungu huko Ujerumani. Ameenda huko Ujerumani na mume wake mzungu. Usiku amestuka, akakuta mume wake anafanya hivi kwenye kichwa chake. Kwenye kichwa chake anafanya hivyo. Maana nini? Yule mzungu alikuwa anakula akili za yule mama. Kwa sababu upo na mtu kabisa ni ndugu yako, rafiki yako mzuri, kumbe rohoni ni mchawi. Mtu mmoja nini? Kwa nje ni mtu, ila ni nini jamani? Mbona nasema kidogo sana? Naona kama vile mnawapenda sana wachawi nyie, eh? Mnawaelewa sana.
Haya mambo ni mageni kidogo. Haya, tuendelee mbele, mstari wa 7. Mstari wa 7. Mtu huyu, hebu soma hapo pamoja, anasemaje? Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo. Mtu mwenye nini? Aha, alikuwa pamoja na liwali. I said, watu wote wenye akili ndio watu ambao wachawi huwa wanawasogelea wachukue akili zao. Kwa hiyo ukiona wewe kuna mtu ambaye akitaka uzifanye namna fulani, sababu wewe una akili unazo tayari. Alikuwa pamoja na liwali Sergio, mtu mwenye akili. Na nimeshakwambia kwamba wewe ni mtu mwenye akili. Ndio ambaye asemaje? Yeye liwali, saba pale pale tumalize kwanza. Yeye liwali akawaita Barnaba, okay, nenda nane hapo nane. Nane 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 nane. Soma pamoja hapo, asemaje? Lakini Elima yule mchawi. Yule nani? Maana ndio tafsiri ya jina lake. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo. Maana alikuwa anamtia moyo, maana alikuwa anadili na akili ya yule liwali. Alikuwa ni mtu mwenye akili, anadili na akili yake. Unaelewa vizuri wa Mungu mahali hapa? Kwa wachawi huwa wanadili na moyo, akili yako. Darasani umefika vizuri, sehemu nzima unasoma, ila karibia mitihani huelewi, mambo ni mengi, basi elewi. Kumbe kuna mchawi mmoja ambaye amekutia moyo fulani hivi usielewe. Haya, labda kuonyesha namna ile ambapo wanakutia moyo wako hiyo uchawi, ile Efeso 4:18. Wanachokifanya hawa wachawi specifically huwa wanatumia giza. Efeso 4:18. Kwa hiyo wanautia moyo wa mtu au akili za mtu giza. Anasema hivi, ambao akili zao zimetiwa nini? Kwa hiyo wanakuja kuzitia akili zako giza. Ukianza kufikiria mawazo ya maana, unachoka, unasinzia. Mwingine akianza kusoma serious kwa ajili ya mtihani, anasikia usingizi mzito, anasinzia muda huo huo. Ila muda huo simu ikiita anaamka vizuri. Ikiingia tu message anaamka vizuri. Ila akishika daftari yake, sababu ametiwa nini? Giza. Sema kwa jina la Yesu, kila giza walilolitia kwenye akili zangu nalitoa kwa jina la Yesu. Nuru kuu inijie kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili 4:4. Hata baba yao Ibilisi anaitwa Mungu wa dunia hii, huwa anatia giza kwenye akili za mtu ili asiokoke, na hata waliookoka bado anaendelea kupofusha akili zao, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili. Kazi ya shetani kubwa au mchawi yeyote huwa anakuja kupofusha macho ya mtu, kupofusha akili yake, hawezi kuona, haoni mambo ya maana ya kuyafanya, au akiyaona anasikia uzito kuyafanyia kazi. Umesikia vizuri? Jambo la kwanza, ili giza maana kwamba mtu haoni cha kufanya. Jambo la pili, anaweza akaona, ila akianza kuchukua hatua, giza, hofu kunamwangukia mtu. Ni dalili ya mtu ambaye tayari akili yake imefungwa au akili yake imerogwa. Isaya 42:22. Isaya 42:22. Akili ya mtu inaweza ikaibiwa, akili ya mtu inaweza ikatekwa, akili ya mtu inaweza ikanaswa. It is very possible and it is very, very, very possible. Haya, Isaya 42:22 asemaje? Lakini watu hawa ni watu waliofanyaje jamani? Ni watu waliofanyaje? Kwa nje darasani ni mtu, ila ndani ameibiwa. Haya, na kutekwa. Yaani imejua wewe sio ili ganda la nje, wewe ni mtu wa ndani ambaye haonekani. Okay, jamani, naomba nionyeshe akili zako. Hebu nionyeshe akili za jirani yako. Unaweza kuziona akili za jirani yako? Unaweza kuziona akili za jirani yako? Kwa akili kitu ambacho hakionekani. Kwa pia wanaweza wakakiiba, wakakiteka. Wote wamenaswa katika mashimo. Wanaweza wakachukua akili yako wakaipeleka kwenye shimo fulani hivi. Kwa hiyo ukifikiria mambo ya maana, akili ina stuck. Ukiwaza tu mawazo ya kibiashara, ukiwaza mambo ya maana, akili ina stuck. Ila ukiwaza upuuzi, imechangamka vizuri. Hapo akili yako ndugu yangu imechukuliwa, ipo kwenye shimo. Sema rudisha. Sema rudisha.
Akili yangu rudisha. Anasema wamefichwa katika magereza. Kuna wengine akili zao ziko magerezani. Kwa hiyo huyu hata kama ukimpatia PowerPoint 100, yeye anaona hizi PowerPoint nyingi sana. Sababu gani? Akili yake ipo gerezani. Hayo kwamba akili yake inaweza ikatafsiri mambo haraka haraka, sasa akaanza kuona hapa nisome hapa, nisome hapa, niache hapa, niache hapa, akili kwenye magereza. Wamekuwa mawindo, wala hapana fanyaje aokoaje. Leo hii Bwana anaziokoa akili zako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, leo hii Bwana anaziokoa akili zako kwa jina la Yesu. Kwenye yale mashimo magereza zinaokolewa kwa jina la Yesu. Wamekuwa mateka. Kwa nini? Wala hapana asemaye nini. Kwa hiyo muda mwingine inabidi waambie akili zangu njoo. Sema akili zangu njoo. Sema akili zangu njoo. Sema tena akili zangu njoo. Ya. Na zinakuja hivyo, zinakuja hivyo, zinakuja hivyo. Haya, nika sentensi. Kuna baadhi ya watu ambao akili zao zimechukuliwa zinatumika mahali pengine. Haya mambo ambayo tu nisikize hivi hivi, najua kama vile ni magumu lakini pia naeleweka. Amen. Vizuri, umepata mwalimu anayekufundisha kwa utaelewa vizuri kabisa. Ushasikia mtu anasema kwamba mimi hapa zamani nilikuwa na akili, ila sasa hivi sijui nini kimenipata. Ushasikia tu mambo hawa ni watu ambao akili zao zilichukuliwa zikapelekwa mahali, kiasi kwamba akili ikichukuliwa ikapelekwa mahali huwa inafanya kitu kile kile ambacho ile akili ingefanya ndani ya mtu. Kwa mfano, wewe una akili za pharmacy, sawa? Mchawi mmoja akikuzuru rohoni akaona akili ya pharmacy ndani mwako, anakuja anaiba ile akili ya pharmacy. Akishaiba anaenda kuendeshea na Kiete Pharmacy. Kwa Kiete Pharmacy inauza hapa, kumwambia pharmacy ni very popular hapo, kumwambia pharmacy ni popular. Eh? Hiyo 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 hiyo, mimi sijui jina lake. Maana mimi sio mtu. Kumbe mtu anachukua akili ya mtu anaenda kuitumia sehemu fulani. Huyo mtu ni mtu ambaye anajikuta muda mwingine kuna aina ya mawazo yanamjia, yani anajiona kama vile anaimba imba hivi, alafu ndio soma anaimba, ni akili yake imechukuliwa inatumika mahali fulani. Sema eh. Sema eh. Kuna kijana mmoja hivi nilisikia shuhuda yake, alikuwa yupo kawaida, ila baada ya kuombewa akasema kwamba akili yangu ilikuwa iko bungeni. Fanyi bungeni inamsaidia spika wa bunge asikosee, asijikwae kwenye maneno yake. Akili ya mtu ni mtu ambaye akili yake inatumika bungeni, ila yupo hapa physical. Hebu naomba mwangalie jirani yako vizuri, zikawa naye akili yake huyo imechukuliwa kwa mahali inatumika, ila mwambie tunarudisha leo kwa jina la Yesu. Mwambie tunarudisha leo kwa jina la Yesu. Jambo lingine ni kwamba akili inaweza ikafungwa. Si tu kama inatumika mahali, lakini pia akili inaweza ikawa imefungwa. Kuna mtu ambaye akianza kufikiria mambo ya maendeleo kichwa kinamuuma. Akianza kwanza mambo ya maendeleo tu kichwa kinamuuma very serious. Huyu ni mtu ambaye akili yake imefanyaje? Sema kamba zote zilizofunga akili yangu zinaniachia kwa jina la Yesu. Fungua akili zangu, fungua akili zangu kwa jina la Yesu. Wengine hawezi kupanga mipango ya maisha yake. Akianza tu kupanga mipango ya maisha yake, kichwa kinamuuma au anapata usingizi mzito. Haya, nimalizie. Kuna wengine ambao ni ndoto wanazoziota. Kuna mwingine ambaye ni ndoto anazoziota. Aliota sijui mtu kwenye ndoto anamuombea. Alipomwombea ghafla mwanga mweupe unatoka tu. Ndugu yangu, hiyo sio ndoto. Kuna kitu kimekutoka tayari. Eh? Sasa sisemi wale ambao wanataka kwamba pastor, yani nashangaa wiki yote imeota naota ipo shule ya msingi. Tena kile choo ambacho yani pastor kichafu, nimeingia hivi najifanyia hivi pastor, nashangaa nimekaa pale. Yani pastor nikaogopa. Ndugu yangu, kuwa makini, sikaa akili yako imelogwa au imefungwa mahali. Imefungwa mahali.
Fungwa mahali. Sasa na hizi chache, jamani, tuombe mpaka hapo inatosha kabisa. Jamani, tuombe walau kuna kitu ambacho kimekuingia. Amen, amen. Na Bwana leo anaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema hivi, Bwana anaenda kufungua leo kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Chap chap, simama kwa miguu yako. Maka hapa soko. Sasa kutoa hii kitu hapa mbele. Sema kwa jina la Yesu. Sasa tushaanza kuomba hivyo, kwa hiyo usianze kuangalia kama unaangalia mtu aliyenielewa tayari ashashika mawimbi kinachoendelea. Wewe mwenyewe umeshajielewa mwenyewe akili yako ilivyo, hata kabla hujawekewa mkono na mchungaji. Wewe ndio mtu wa kwanza kujifungua akili yako. Sasa weka mkono kwenye kichwa chako, kila mtu weka mkono kwenye kichwa chako, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila aina ya kamba iliyofunga akili zangu, fahamu zangu, zikatike, zikatike kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila ushirikina uliofunga akili zangu kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, ninaharibu kila ushirikina, kila uchawi uliofunga akili zangu zisitumike, zisifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uchawi wala uganga juu yangu. Hizo kwa jina la Yesu, kila uchawi ulioroga akili zangu kwa jina la Yesu unavunjika, unaharibika, unavunjika, unaharibika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaenda mahali popote walipoifunga akili yangu. Sema ninaenda mahali popote walipoifunga akili yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaichukua, ninaichukua. Rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Akili za maisha, njoo, njoo, njoo. Akili za darasani, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Akili zangu, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Rudisha akili zangu, rudisha akili zangu, rudisha akili zangu, rudisha akili zangu, rudisha akili zangu kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Vunja vunja kila uchawi ambao umeshikilia kichwa chako, umeshikilia akili zako. Ile hali ya uzito ambayo wewe umesikia mwanangu, ni kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vimekamata akili yako, vimekamata kichwa chako. Lazima vikuachie, lazima vikuachie kwa jina la Yesu, lazima viachie, lazima viachie. Achia akili yangu, achia fahamu zangu, achia akili yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, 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 endelea, endelea. Rakaparakate yeteremanga kwa jina la Yesu. Huo ushirikina wote wa akina Chaula uliofunga akili zangu kwa mamlaka jina la Yesu, unaachia akili yangu, akili ya biashara, rudisha rakatapa ariakapaka aseketepa ariakapalala arigabalade shida ariakataba ariakapa azobebebe, rudisha, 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 rudisha kwa akili ya mafanikio, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Ile nyota ya akili, rudisha, rudisha nyota ya akili, rudisha, rudisha. Lazima uchukie, lazima uchukie walivyokuchukulia na kufanya wewe darasani uelewi, masomo hayaendi, kila semista lazima uwe miongoni mwa hao wanaopata supplementary. Mwanangu, lazima washughulikie, lazima washughulikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha akili yangu, rudisha akili yangu kwa jina la Yesu. Akili ya biashara lazima urudishe, akili ya mafanikio lazima urudishe, akili yangu lazima urudishe kwa jina la Yesu. Makatalaba yeketekerada ndana makapa akili yako imefunguliwa sasa, akili yako inaachiliwa kwa jina la Yesu. Na kimunyamunga hiyo kifungo ambacho kimefunga akili yako.
Panamo, Esutekete, Yekanamakapa, Arikatapa, Esokete, waliofunga akili yangu ya safari wanaiachia, wanaiachia, kasirika, kasirika, lazima waachie, lazima waachie waliofunga akili yangu ya ndoa na malezi, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Rakatapa, esikatapa, eriakatapa, akili yako inaachiliwa, inafunguliwa, inaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakapa, eriakapa, akili yangu achiliwa, na achilia moto, akili yote ya mtu marehemu iliyofungwa, moto, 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 fire, I command fire, akili iliyofungwa inaachiliwa, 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 areka parade, erika parade, lazima waachie, lazima waachie, omba, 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 jiombee mwenyewe, lazima waachie akili yako. Sio kwamba wewe uelewi, wewe una akili nyingi sana tokea shule ya msingi waliokuambia wewe una akili nyingi, ila jinsi ya kupata. Sema kwa jina la Yesu, na ile siku walio akili zangu rudisha, rakata, rudisha, rakata, rudisha, rakata, rakata. Achia, achia, lazima urudishe akili yangu ya maendeleo, akili ya maendeleo, akili ya maendeleo. Wameiba akili ya maendeleo kwa jina la Yesu. Wakati huu wanaachilia ile akili ya maendeleo kwa jina la Yesu. Naachilia moto kila mtu mahali hapa, naachilia moto. Hakuna nguvu ya familia inaweza kustahimili moto, hakuna nguvu ya familia inaweza kustahimili moto. Lazima aachie arakatapa, erakapa, achia akili yako ya biashara, achia akili ya maendeleo, achia akili ya kiuongozi, achia akili ya kiuongozi, achia akili ya kiuongozi kwa jina la Yesu. Na mwingine hapa, akili yako ni akili ya kiongozi kabisa. Wewe ni kiongozi mkubwa, ila wameteka akili yako, ila wameiba, ila wamelasa akili yako kwa jina la Yesu. Wameiba mali, lazima rudisha akatapa areketepa. Sauti yako ingeongezeka kama kweli umechukia na unateka akili zako, unaziteka akili zako kwa jina la Yesu, lazima kurudishie. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo yangu, leo ni leo. Shakatapa, eketeka, eyakatapa, azobedika, ekaramakaba, ekatarabarada, akili yake rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila na nguvu za giza inaiba akili kwa mamlaka ya jina la Yesu, rudisha, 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 karabasaka, ekete, shendekete, endelea, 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 endelea. Lazima achie akili yako, lazima achie akili yako, lazima achie akili yako, lazima achie yako kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, lazima achie akili yako, lazima achie akili yako mwanangu, lazima achie akili yako kwa jina la Yesu Kristo. Huo vifungo vya akili lazima vikatike na vipasua pasua na vipasua pasua na vipasua pasua vifungo vya akili na vipasua pasua na vipasua pasua na pasua na pasua na pasua kwa jina la Yesu. Na ichukua nyundo ya Bwana mkono wangu ni nyundo ya Bwana, napasua huo vifungo vya akili, napasua, napasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napasua, napasua, napasua. Mandelebaka yekatalabarada rekatalabaraba yakatalabarada kwa jina la Yesu Kristo hai, waliofunga akili yako, walioiba akili yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, waachie akili yako, waachie akili yako, narudisha akili yake, narudisha akili yake, narudisha akili yake, narudisha yake, narudisha akili yake, narudisha akili yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Makarabasata erika parakata rando kopalagadia Tamanama yeketereberedia ranga kapalagade yeso barabadia yakatalamande rikatalabalaga ariakamanamaka arikaparagadia. Endelea, endelea, endelea. Sijaona mtu ambaye amechukia bado, sijaona mtu ambaye anaiombea akili yake. Hivyo naomba kama goti sikuelewi, hivyo naomba kama mkurugenzi pale sikuelewi. Wewe sio mkurugenzi, unapambania maisha yako. Maisha yako yako kwa sababu ya akili ulizonazo, maisha yako yako kwa akili ulizonazo, maisha yako yako hivyo kwa sababu ya akili ulizonazo. Pambania maisha yako eneo la maombi. Hapa ndio mahali ambapo tunapambania kesho zetu, kesho za akili zetu. Akili yako ikifunguliwa, wanao pia wamefunguliwa. Akili yako ikifunguliwa, kesho yako imefunguliwa. Huo utajiri mwingi hauji bila akili, ile heshima haiji bila akili. Pambana mwanangu, katalaprakate esopepetia yakatalabrade yeseparakata yandakaparadia yakelebekika asoprakatelia mandeke parakadia Nyumbani kwetu lazima uachie akili. Haya, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Na kuamuru wewe mkuu wa familia uliyemkamata mwanamke huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Achia vijana, mwachie kwa jina la Yesu. Ule ushirikina ambao umefanya hata yeye mwenyewe ajui, na kuja ile siku akitaka nilipo ipo, rudisha, rudisha akili yake, rudisha akili yangu, rudisha akili yangu, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raka paraga, yegege paraga, yanzo parade, shendeke pelaga, yakataraba, yandoko paradia. Lazima urudishe akili yako, akili ya maendeleo inarejea tena, akili ya maendeleo inarejea tena, ile nyota ya maendeleo, nyota ya akili. Kuna mwingine yuko mahali hapa, Roho inaonyesha kwamba ana nyota ya akili, ile nyota ya akili inarejea tena, inarejea mwanangu, inarejea mwanangu, inarejea mwanangu, inarejea mwanangu, inarejea, inarejea, inarejea nyota ya akili, nyota ya akili inarejea, inarejea, inarejea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu leo Bwana nakamata akili yako, hawataiba tena, hawatakuonea tena kwa jina la Yesu. Makataraba yekataparada riakatapa ariakaparade esobebebeki ekataparaba yatelebregida. Akili yako iko huru sasa kwa jina la Yesu. Nenda kufanya maendeleo, nenda ukamiliki, nenda ukatawale, nenda ukasafiri, nenda ukafaulu mitihani. Akili yako iko huru, imefunguliwa chuma kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Akili, akili, endelea, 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 push, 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 push. Akili yako hiyo lazima uitumie, izae mambo makubwa, izae majira ya dunia yako, izae, izae, izae. Akili yako lazima izae, akili yako lazima izae, akili yako lazima izae, akili yako lazima izae, akili yako lazima izae. Rakaparabadia yaketelebradia yakoribarada aribakata, ile akili ya maendeleo, ile akili ya mafanikio, mama, na kurudishia saizi kama mtumishi wa Bwana, rudisha akili yake ya maendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani ambaye umechukua akili yake ya maendeleo na kuambia kwamba lazima uiachie, lazima uiachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Rakaparabarada yekendelemande esoparakatia rigadabalada kwa jina la Yesu, akili ya maendeleo inakurejea tena, akili ya maendeleo inakurejea tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, akili ya maendeleo inaendelea tena kwa jina la Yesu. Utafanya vizuri, utastawi tu, utafanikiwa tu, unaenda mbali kwa jina la Yesu, unaenda mbali. Akatala brabida ariakataya invention nyingine zinatokea kupitia akili yako, invention ambazo hazijawahi kuwapo zinatokea, zinatokea, zinakuja, zinakuja. Ile akili ya biashara inakuja tena, ile akili ya biashara inakuja tena, ile akili ya biashara inakuja tena. Rakatalabradia ariana makateria ariakatalabrada. Kama ukiambia wewe ni kusoma diploma, kushia diploma, lazima akili yako irejee kwa jina la Yesu, lazima akili yako irejee kwa jina la Yesu, lazima akili yako irejee, lazima akili yako irejee, irejee akili yako. Hata ulikuwa na macho yako asione, leo hii akili yako inarejea, inarejea kwa jina la Yesu, inarejea kwa jina la Yesu, inarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu inarejea, inarejea ile akili inarejea, inarejea. Nairejesha mimi, narudisha, narudisha, narudisha akili bora, akili njema, akili nyingi sana kwa jina la Yesu. Rikatalabana mwanangu, Mungu anakupa akili, Mungu anakupa akili. Hautakuwa kawaida, hautaishia pale ambapo mama yako aliishia. Unaenda mbali sana, unaenda mbali sana. Akili yako inarudishwa tena katika jina la Yesu. Akili ya kuleta majibu kuanzia darasani, akili yako inapokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Rakapalagadia yakadabagada yandokopaladia arimasapaladia yakatalabrade erikadabakate esiprakatenda. Akili yako hii, akili yako hii italeta mambo majibu, leta majibu kwa dunia yako. Akili yako hii itainua vijana wengine tena. Manteriba hata erikatabragadia riamasopakadia, ile akili ya kutengeneza watu, ile akili ya kutengeneza watu inaingia ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Ile ile akili ambayo imemwona baba yangu anafanya nao kazi ame.